Yo, Joslin, yeah. Machizi kibao tayari shagombana nao, sijui ni nini, labda ni ya rumbaya zao. Wengine wananita mitozi, eti na za kifadha, alafu mina mapozi. What? Sikujua nini kinachosababisha maisha yanakwenda tu, mi bado nadatisha, kumbe naweka bifu tu kwa mahomies, wakati nikikaa nao napiga some stories. Yeah, Joslin mkali kwanza bwana noma, niko hapa utamu
Test
sasani, test food matata.
Karibu sana bro.
Babu kubwa.
Yes, hii ni Bongo Project. Kama ilivyo ada basi tunapatikana YouTube channel yetu kwa jina hilo la Bongo Project. Kwa wale wanaotufuatia kupitia Instagram na Facebook, pia kwenye mitandao ya kijamii huko kote tunapatikana kwa jina la Bongo Project. Lakini pia unaweza kutufuata kupitia website yetu ambayo ni www.bongoproject.org. Alafu utaweza kuona story nyingi na kuona vitu kibao ambavyo vinafanyika huko. Unaweza pia kunifuata mimi binafsi kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao ni Bavuga JR, alafu tukaweza kupiga story mbili tatu. Leo tuko na Joslin. Umemwona kama alivyojitambulisha toka Wakali Kwanza. Akiwa peke yake tunasema ni mkali kwanza, sio?
Yeah man.
Karibu sana bro.
Shukrani.
Mambo yanaendaje bro?
Fresh kabisa.
Umekuwa kimya, tukusikii na vitu vipya, lakini ngoma za zamani bado zinaturusha kimtindo.
Yeah. Mungu mkubwa.
Mpaka najiuliza ni kweli, je, wameamua kuokoka ndio maana hatumsikii huku au vipi?
Ah, wokovu si shaupata kitambo brother. Wokovu upate mara mbili mbili bwana. Nashukuru.
Mtaa unasemaje bro?
Mtaa una noma, mtaa sana sana una mind mi sitoi kazi mpya tu basi.
Swali kubwa sana.
Unanimiss, unanimiss.
Na tuanze na hilo swala la msingi. Ni nini hasa ambacho kimetokea umeamua kukaa kimya kutokufanya kazi mpya?
Kusema kuamua kukaa kimya sio kweli. Mi sijaamua kukaa kimya. Tangu nimeanza kufanya game yangu sijawahi kufikiria kukaga kimya. Sema wakati mwingine inatokea tu hizo vitu nini, kuna maisha mengine mbali na mziki ya kwa hiyo kuna wakati kuwa kimya ni vitu vya kawaida tu, na vitu vingine viendelee, lakini hatuwezi kuacha kufanya kile kitu tunachokipenda. Yani mi kitu hichi nakipenda, kwa hiyo siwezi kuacha, bado naendelea kukifanya. Changamoto mbili tatu zinatokea kwenye hichi nachokifanya, lakini potelea mbali, changamoto ndo zinazotukuza.
Yes.
Kwa hiyo hatuachagi kufanya tunachokifanya.
Okay. Ndo tunataka tufahamu kwa nini hatusikii kazi mpya.
Ya kazi mpya utasikia tu, hilo swali linakuwa kama gumu kidogo, kwa sababu hata mimi staili yangu ya kujulikana na kutokea kwenye game ilikuwa ni kama hicho kitu ambacho unaniuliza labda lini au lini lini. No, mimi style zangu ni nakuja tu, I'm coming like explosion, yani usinitegemee. Huo ndo ukweli, nakuwaga na surprise zangu kwamba usinitegemee na kuja kujaje, lakini mzuri, namshukuru Mungu kwamba kazi zangu zimetimia kwa kipindi ambacho kifupi au cha muda mrefu ambacho sijasikika. Sio kwamba nilikuwa nimetoka nje ya game, kwamba nimeachana na mziki, hapana. Bado pia mziki wangu naendelea kufanyia kazi. Nilikuwa nikitunga nyimbo zangu tofauti tofauti, nikijaribu kujiswitch, kubadilisha styles na nini, kuangalia mziki katika lugha nyingine, isiishie pale tu nilipokuwa mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi nahisi na style nyingi tofauti zaidi ya zile ambazo mafano wangu anazijua. Yeah, uandishi umeongezeka, kila kitu kinaongezeka, huo ndo ukweli. Creativity imezidi kuwa kubwa tofauti na ya kipindi kile cha nyuma nilichokuwa nacho. Kwa hiyo hapa kati nilikuwa nikifanya vitu vingi, kwa hiyo ukimya una mambo mengi. Nilikuwa kimya kwa sababu hiyo tu, kujaribu kujiswitch mwenyewe, kujitafuta njia mbili tatu, na changamoto zinakutana hapo hapo kati za kibiashara. Wakati mwingine biashara yetu ya mziki tunaiona inakuwa ngumu sana, haswa kwa wasanii kama sisi wa zamani zamani kidogo, tofauti na new artist upcoming wa sasa hivi. Game yao kama kidogo iko rahisi hivi, mtelezo fulani, tofauti na sisi tulivyoanza kufanya nafikiri. Kwa hiyo
Unadhani ugumu wenu ulikuwa kwenye nini na urahisi wao upo kwenye nini?
game ina change brother, kwa sababu zile siku bwana, sisi tulikuwa hata hatutumii smartphone bwana. Wewe unaona siku hizi biashara nini, mambo yote yamehamia kwenye michongo ya digital platforms, sijui huko nini, biashara za mitandaoni, au sio? Sasa biashara za mitandaoni sisi wengine tulikuwa hatuna hata hiyo taaluma my brother, kutumia smartphone tu dili.
Kwa hiyo sasa tutawezaje kuwa na elimu ya mitandaoni? Inabidi mtu mmoja mmoja kujiongeza binafsi. Sasa kwa urahisi, nafikiri kwa game ya vijana wa sasa hivi ni kwamba wao wamekuja na hii teknolojia, yaani wakati teknolojia inapamba moto na biashara zinahamia kwenye mitandaoni na nini, yani wao tayari washaanza kujiandaa na hiyo game na hiyo business na hiyo kujiandaa watadeal vipi mitandaoni, tofauti na sisi kulikuwa hiyo story haipo. Kwa hiyo ilikuwa ni style nyingine ya kujiandaa ambayo haikufanya kitu kibaya, imeleta kitu kizuri kwa sababu bado tuna exist mpaka leo. Lakini kikubwa kilichokuja kuongezeka ambacho ndo ugumu kwa wasanii wa zamani nafikiri ni hiyo kasi ya teknolojia ambayo imeingia na biashara zote zimekuja kuhamia haswa kwenye mitandao. Nafikiri hiyo ndo imewapa wepesi sana wasanii wa sasa hivi kutoboa kwa haraka, kujulikana kwa haraka, kusikika kwa haraka, kupata shows za nje kwa haraka, connections zinakuwa kubwa kwa haraka. Kama unavyofahamu, dunia imekuwa kijiji tena unapokuwa katika huo mchongo.
Lakini nilidhani kwamba ujaji wa hii teknolojia kwamba game yenu ilikuwa ni ngumu sana kuifanya, kwamba ulikuwa kuna uchache wa TV station, kwa uchache wa radio station, magazeti pia yalikuwepo, lakini ndio hivyo, gazeti la siku tatu ndo linafika mkoa sehemu fulani, pengine mpaka weeks, ndio, lakini bado mlikuwa mna uwezo wa muziki wenu kufika kule. Nikaamini kwamba ujio wa teknolojia hii itawarahisishia nyinyi kufanya muziki kufika zaidi na kwenda kwa kasi, kwa sababu mlianza kwenye ugumu.
Yeah, ni kweli kabisa unachokisema, ni kweli kabisa, hujakosea wala sikupingi.
Inakuwaje?
Na nafikiri it's all about time tu, time will tell, kwa sababu hata na sisi we keep on learning pia, sio kama tumeacha, tunajifunza pia. Hata huko pia kuna matapeli, kuna watu malaghai wengi, watu wanataka kusema, wanataka kudeal na wewe kibiashara mitandaoni nini, lakini pia mule mule lengo na nia pia wakati mwingine na wao wawe watu wakati tu, wapige mipunga wao wao, wao uchukue la mbuzi, kitu ambacho unachokisema sijakupinga. Urahisi umezidi kuwa mkubwa na mzuri. Kwa hiyo labda challenge yetu sisi au mtu kama mimi ni kuingia kwenye hii barabara, yani na mimi niingie kwenye huu mchongo na mimi ni flow kwenye hii situation ambayo ipo sasa hivi, kwa sababu hamna namna.
Kushift kule. Hiyo je, utaweza kupiga mapiano wewe?
Inawezekana, kwani mimi ni msanii brother, mimi ni musician, naweza kufanya mziki wote wowote ule unaotaka mimi, na nina uwezo kufanya mziki wowote, labda tu katika mapendekezo yangu naweza nisifanye taarabu tu kwa sababu mapendekezo yangu, lakini nayo sio kama nashindwa kuifanya. Yeah, mi nafanya mziki wowote brother,
Watoto wanakimbia sana sasa hivi. Spidi yao vipi, utaiweza mzee?
ya kawaida tu, mi naona kawaida. Kuna swali umeniuliza ukasema zamani hapo ilikuwaje mpaka mkaweza kufika pale wakati mambo yalikuwa magumu kidogo. Ile ilikuwa inamjengea msanii azidi kuwa OG my brother, kwa sababu ni ngumu watu kukuelewa. Utamconvince vipi mtu akuelewe? Yani umuibe fan fulani akuwa anakufeel tu akupende tu kirahisi rahisi. Kama unavyojua mafan nao wanakuwaga vierere vigeugeu, anaangalia nani wa kumfeel. Sasa wewe inabidi ufanye kazi kubwa ya kumconvince apende kazi yako. Kwa hiyo kikubwa, zile siku zilikuwa ngumu ngumu, lakini zilimfanya msanii aweze kujishughulisha kiukweli, aweze kutafuta creativity ya maana, aweze kufanya kitu aonekane kafanya kitu ili afike pale, kwa sababu hizo style za kufanya wewe ujulikane au kukupa michongo ilikuwa ni ngumu na ilikuwa ni ziko slow sana. Kwa hiyo ili wewe ukiki faster, yani uonekane pap, yani ume explode faster, ni inabidi wewe kweli uwe mkali, yani mashairi lazima yawe makali, style yako iwe nzuri, lazima ufanye kitu ambacho cha kuwashangaza watu ili wewe uweze kupata nafasi hiyo ya kuweza kupita faster. Sasa unaponiambia hii watoto sijui wako kasi sana, wanakimbia sana, utawezana na mwendo wao, mimi siamini. Kwa sababu gani? Pia hata huu urahisi uliowaletea wao umewafanya hata wasio wabunifu. Yaani huu urahisi ambao wao wameupata ni kwamba mtu anaingia tu asubuhi ana record nyimbo tayari ana hao watu wa kumsetia setia hivyo vitu, basi rrrr, unakuta vitu asubuhi tu viko mitandaoni, lakini Ukisikiliza pia vikushawishi sana, ni kwa sababu tu ni huo ukubwa wa hiyo mitandao na hiyo makelele mengi yaliyopo kwenye mainsta, sijui WhatsApp nini, whatever, huko YouTube nini.
Mm. Mm.
Dunia ishabadilika bro, kila mtu akishika simu dakika 2, kwa hiyo hivyo. Lakini unachokiangalia, unaangalia nini au unasikiliza vitu gani?
Mm.
Yani ndipo unapokuja kusikia mpaka leo nyimbo zetu haziachi kupendwa, kwa sababu kiukweli imeshafikia hapo. Yani hamna, sio story ya kuongea zaidi ya kwamba inabidi tu watu wa appreciate. Huo ndo ukweli, kwa sababu kazi zetu zimefanyika katika ubunifu fulani mkubwa sana, imeweza kuexist miaka mpaka sasa hivi. Sasa hivi watu wengi wamekuja, wasanii wengi wametoa nyimbo nyingi nzuri, mbaya, watajua wenyewe, lakini bado sisi kazi zetu ziko pale pale mpaka leo, yani zimeweza kusurvive.
Mm.
Sio kitu kidogo, manake ule ubunifu ulioko kwenye zile kazi sio ubunifu wa kitotototo, yani kwa sababu kazi yenyewe inajieleza, ndio vitu kama hivyo.
Mm. Kwenye natamani mle ndani mlionyesha ujio ule teknolojia, mnatumia na picha zile nini na nini.
Pale ndo ilikuwa kama mchongo umechanganya sasa, unaona bwana. Yani ile idea ni mchongo pale umechanganya, na kwetu sisi huku ndo ilikuwa ndo imezidi kuhappen, ndo imechanganya sasa, umeona.
Eh. Mm.
Kwa hiyo tukaamua kufanya ile video ya kistaili ile kwa sababu ndio game ambayo ilikuwepo sasa siku zile saa hizo hapo, umeona.
Sawa,
Ndio maana ikaleta kitu fulani ikazidi na sio tu video, hata ukiangalia style ya uimbaji brother, ukiangalia beat, style ya uimbaji, nobody like Wakali Kwanza.
Mm. Mm.
Yeah, hata mtaa unaongea, unajua makundi yako mengi, lakini sio kwa mziki ule wanaoleta Wakali Kwanza. Ni mziki ambao ulikuwa uko mbali na muda, labda naweza kusema yeah.
Mm.
Yani ni mziki ambao uko mbali na muda, yani mbele sana yeah.
Mlikuwa mbele sana bwana.
Amini hivyo bro.
Ikawaje muda ukawaacha sasa?
Muda huwezi kutuacha, unatuacha vipi wakati sisi tulishauwaia kwa mbele? Kwa hiyo sisi tutakuwaga nao tu.
Hivi idea ile ngoma nani alitoa?
Idea natamani, nafikiri Mark Makamua ndo alitoa hiyo idea.
Mm. Mark. Mm.
Nakumbuka kitu kama hicho.
Makamu. Then ndo mkafanya kama Wakali Kwanza.
Yeah. Yeah,
Then idea ya video nani alitoa ile idea pale?
idea ya video tulishare watu wengi. Ya kila mtu anakuwa anatoa mawazo yake. Unajua unaposikia nyimbo bwana, hii ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, lakini baadaye ndo kukapatikana kitu kama kile.
Okay, hongereni sana ise.
Shukrani.
Mlifanya kazi nzuri, ulifanya kazi nzuri pia za peke yako.
Shukrani. Yeah.
Okay.
Kabisa kabisa.
Lakini pia kuna vitu vingi tukataka mimi nikawa najiuliza kama jamaa miaka 10 na nyuma waliweza kutengeneza ngoma ambazo ilikuwa na idea ile, wanatumiana picha, voice note nini, kwa nini walishindwa kwenda na kasi ya mtandao sasa aka ile peak pale juu?
Yeah. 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 Ndo vitu kama hivyo nakuambia changamoto ndugu yangu.
Mm.
Unajua changamoto zilivyo ni kwamba wakati mwingine huwezi kufanya vitu peke yako, unajua bwana, yani lazima upate support. Sio lazima, lakini nafikiri ni umuhimu, yani au ni kitu ambacho sio cha kushangaza. Hakunaga mtu kaweza kufanya kitu mwenyewe.
True, man.
Kwa hiyo support pia ikiwepo, mtu unaweza kufanya jambo lako kwa amani zaidi. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo kwa kasi ya mitandao, mimi nafikiri hii sio tu kwa Wakali Kwanza au sio kwa Joslin, hii ipo kwa watu wengi sana.
Mm. Mm.
Yani na ya, mfano ama kampuni tu binafsi, wasanii binafsi, watu wafanya biashara tofauti tofauti.
Mfano.
Ya, huo ndio ukweli.
Mm.
Bado kila mmoja anapambana ni jinsi gani ataweza kuingia kwenye mitandao hiyo katika hali fulani ya uelewa, ili mtu aweze kujifanyia biashara zake akiwa na amani.
Mm. Sasa.
Sababu sio tu pia unaingia tu kufanya, watu wameshaingia huko kwenye mitandao, wameshabuluzwa pia. Wamefanya kazi lakini haziko chini ya haki zao, yani ni haki za watu wengine, kazi za kwao wao.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri Mungu mkubwa, kwa sababu bado tu hatuko nyuma kiivo brother.
Mm.
Ya, hayo mambo yapo na bado tunayafanyia kazi. Hata mimi pia kuna baadhi ya watu nahitaji kudeal nao na wengine bado wakinisupport taratibu taratibu, lakini naona support inakuwa ndogo kidogo.
Sasa. Mm. Mm.
Sasa kama unavyosema, yani kasi ya mitandao ni kubwa sana, na nafikiri ugumu wetu sisi wengine uko hapo tu, tunaweza kujiuzaje sasa kwenye mitandao vizuri kwa mbali zaidi, kwa upana mkubwa.
Okay.
Hapo kidogo kuna utata utata kidogo. Ndo kama nilivyokwisha kuambia kwamba huwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Mimi siwezi tu nikashika simu hapa nikaanza, umeelewa bwana, sijui nikajifotoa nikaanza kufanya, yani kuna labda nahitaji management au nahitaji watu wenye uelewa mkubwa kuhusiana na mambo ya biashara za kwenye mitandao, hata ni post nini, niongee nini, yeah. Vitu kama hivyo vinasaidia kuboost msanii kufanya kazi zako vizuri kwenye mitandao. Nafikiri changamoto iko hapo tu kidogo, lakini bado tunaifanyia kazi, sio kitu ambacho tumekiacha tu, hapana.
Okay. Na nitaka kujua pia kuhusu management.
Yeah. Amna management my brother, management Bongo bwana, mi ndo maana sijaona yani ya, kwa sababu ningekuwa nayo au ungeshashuhudia. Kwa hiyo kuna uzito au ugumu fulani, sisi tunajikokota kokota wenyewe tu, Mungu mkubwa.
Mwanzo ilikuwaje?
Ndio vitu kama hivyo nakwambia, hata mwanzo wenyewe sio kama tulikuwa tuna management my brother. Yani sisi ni watu wa kujikokota kokota wenyewe, ni kwa sababu tu tumejua kuimba, tumeweza kurap kidogo, umeweza hivi, umekutana na huyu na huyu ameconnect hapo, huyu akasema anaweza akakusaidia, huyu akasema mimi nitakusaidia hichi, wewe fanya hivi. Kwa hiyo bado ilikuwa ni katika level na style ya kusaidiana tu ili tufike sehemu fulani, yeah.
Jamaa sana.
Sio kibiashara kivile, huo ndo ukweli. Kama tunasema tunafanya kweli kibiashara, basi sasa na sisi ni wasanii wengine brother, wakubwa sana labda zaidi ya ambavyo mtaa unafikiria, kwa sababu kazi zetu kama unavyojua zinafanya kazi mpaka sasa hivi vizuri.
Okay.
Emfikiria, wewe unafikiri ile kazi inatakiwa mimi nilipe kiasi gani mpaka muda huu? Kama kweli tunaenda kiofficial, kibiashara, kiukweli ukweli, alafu na kweli kuna watu wananisimamia kazi zangu, umeelewa? Uelewa unakuwa mdogo, lakini tunajitahidi kukaa pale. Huo ndo ukweli. Tunahitaji kuwa na wanasheria wa kusimamia kazi zetu.
Of course.
Tunafurahia kusikia BASATA, COSOTA, mambo yanayoendelea nini, lakini yani kama mi naona bado vitu viko slow sana, sijui au kwamba yani haimfikii muhusika moja kwa moja, sijui au ndo kuna kitu yani kama kinapelea pelea, ila tunashukuru Mungu kwa kuona mambo yanayoendelea na tunayoyasikia kwamba wizara sasa inafanya kazi vizuri, na sisi tuko nayo pamoja, kwa sababu kivyovyote lazima tudili nayo. Tutaenda kulia wapi au kudili na watu gani zaidi ya kudili na watu kama hao? Kwa hiyo mimi nahisi labda tukianza wengine sisi kudili na watu kama hao, watupambanie kweli.
Jo. Okay.
Huo ndo ukweli, yeah, kupitia sanaa yetu,
Safi. Na unadhani COSOTA, BASATA, Wizara ya Michezo, Utamaduni na hiyo wizara kwa ujumla, unadhani wadili na kitu gani hasa ambacho kwako wewe kitakupa faida, sehemu ambayo unahisi kabisa hapa kuko sawa
yeah. Na kikubwa sio kwangu mimi tu yani, sio kwangu mimi, yani kwa Tanzania, kwa wasanii wa Tanzania, na sio tu wasanii waimbaji, kama wasanii wako wengi, wachongaji wa nini, sanaa kwa ujumla, yeah.
kwenye sanaa kwa ujumla? Sanaa kwa ujumla. Safi. Unadhani nini kiguswe pale kwenye marekebisho?
Ya, labda mi nachoweza kusema wao wenyewe wanafahamu. Naweza nikachangia vitu vidogo tu kidogo. Kwa nini nasema wanasema? Wanajua hata wao kwamba wamechelewa sana. Huo ndo ukweli, huwezi kufananisha. Ya, kwa sababu Bongo kuna wasanii wengi kama wakina sisi tuna majina makubwa afu hatuna kitu.
Okay.
Umeelewa bwana, kitu ambacho sio sahihi. Kwa mfano kama wizara sasa hapo na wanasheria wake, ilibidi wakae chini walitafakari ili kitu, au unafikiri nitafakari mimi? Mimi naitafakari vipi? Kwa sababu mimi nishafanya nilichotakiwa kufanya.
Wewe tayari ni msanii.
Yeah.
Kuna sehemu unaona haiko sawa.
Yeah.
Waambie ni sehemu gani ambayo haiko sawa ili wao wakarekebishe.
Ndio sehemu kama hizo nazojaribu kukueleza. Umeona, sehemu kama hiyo wizara husika inabidi iwe inafuatilia hivi vitu kiundani kabisa kwa wasanii wake wa Tanzania. Unajua tulikuwa nyuma sana, sasa hivi ndo tumeanza kidogo, inamgusagusa kila mmoja mmoja. Kwa hiyo labda kasi iongezeke tu. Umeona, kasi iongezeke ili sanaa isishuke thamani yake, watu wasishushwe thamani kwa sababu ya sanaa zao, kwa sababu hata hii sanaa tunazozifanya sisi inawakilisha nchi yetu, tunawakilisha nchi yetu, tunawakilisha vitu vingi kama Watanzania ambao tupo tunafanya hii sanaa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kivyovyote kulikuwa kuna haja ya serikali au wizara itushike mkono kwa njia moja au nyingine, kama tunavyoona kwenye mataifa mengine, style zao ziko tofauti na taifa letu Tanzania na jinsi wanavyodili na wasanii.
Okay.
Yeah.
Umetisha sana bro. Turudi nyuma hivi kwa namna mambo jinsi yalivyo, tuamini kwamba Wakali Kwanza haipo tena?
Yaani sana, yaani nahitaji imani kwanza kulijibu. Umeona bwana?
Ndio maana nimekuuliza nini.
Wakali Kwanza hawezi kufa my brother. Wewe mwenyewe unaweza ukajikuta mkali kwanza. Unaweza ukawa hujui hilo swala. Yaani mkali kwanza yani ameingia kwenye kila nafasi ya roho ya mtu my bro. Kwa sababu kila mtu anayejishughulikia mwenyewe kujipambania kufanya jambo lake litimie, huyo ni mkali kwanza. Yaani yoyote yule anayejisimamia kujipigania jambo lile. Kwa hiyo Wakali Kwanza haiwezi kufa.
Tunaongelea Wakali Kwanza ambao tu tukiwasikia ambao wafanya vitu kama hivyo na nini.
Wakali Kwanza my brother haiwezi kufa kabisa. Haiwezi. Kitendo cha yani tangu ulivyoanza kuzaliwa afu na yenyewe imezaa vitu fulani. Kwa hiyo sasa itakufaje? Yaani ni kitu ambacho hakiwezi kufa milele. Sana sana tu kama nilivyokuambia, mtaa una kiu na hasira ya kutaka kuona Wakali Kwanza wako wapi? Mbona wamepotea ghafla? Wametuletea keki nzuri, ladha matata, alafu ghafla ile keki hatuili tena, tuoni tena, yani inakuwaje, inakuwaje? Lakini Wakali Kwanza ni wanajipanga tu kukaa vizuri, kuwapelekea watu kitu kinachostahili. Huo ndo ukweli.
Okay.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo brother. Tunakufahamu kama Joslin.
Yeah.
Lakini tunataka tufahamu Joslin ni nani hasa kwenye majina yake matatu ya kitambulisho ambayo yanatumika, lakini pia ni mtu wa wapi na alizaliwa lini?
Kwani inakuwaga muhimu sana hii design.
Ni muhimu pia.
So mbaya. Joslin anaitwa Joslin Robert Mchala kwa jina matatu. Yeah. Labda naweza kusema pia ni mtoto wa familia. Mimi nimezaliwa ni kama wa saba hivi au wa nne kutoka mwisho. Yeah, na dada zangu ambao nimeshare baba na ndugu zangu ambao tuko pamoja, nimeshare baba na mama. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa nne katika hao ndugu watano.
Ndio.
Yeah, Joslin ni msanii, mtu fulani wa kawaida tu. Yeah. Sina labda la kujielezea zaidi ya hapo. Nafikiri hapo utakuwa umeshamuelewa Joslin.
Alizaliwa lini Joslin na alizaliwa wapi?
Joslin alizaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Yeah. Joslin alizaliwa mwaka 1986 mwezi wa 9 tarehe 17.
Okay.
Yeah.
Tufahamu elimu yake, alisoma wapi, makuzi yake ilikuwaje pia.
Makuzi ya kawaida tu ya mtoto wa Kitanzania ambaye Joslin amekuwa hayana mbwembwe wala nini. Elimu yake hapa hapa tu.
Kasoma wapi elimu ya msingi?
Elimu ya msingi nimesoma shule moja inaitwa, niliwahi kusoma Zanaki Primary School. Nikapataga ajali nikiwa mdogo mguuni, kwa hiyo nikashindwa kwenda shule ya pikipiki fulani.
Pole sana. Ilikuwa ajali ya nini?
Jamaa alikuja tu akatuvaa na pikipiki, bahati mbaya kapata mguu ukazingua, kwa karibu mwaka mzima natembelea gongo, wheelchair kidogo.
Pole sana.
Kwa hiyo nilipokuja kupona mwaka umepita, kwa hiyo ibidi nirudie tena darasa, lakini sikurudia pale, nikaenda kusoma shule moja inaitwa Mtendeni Primary School. Yeah, nilisoma pale nikamaliza hapa hapa mjini town pale, nikamaliza pale la saba.
Hapa hapa mjini.
Kuna shule fulani hivi nikaenda kusoma, nikazugazuga. Nafikiri hicho ndo kitu kikubwa sana.
After hapo tulienda wapi baada ya pale?
Wapi?
Advance na chuo pengine.
Hapana, mimi sikusoma chuo. Yeah.
Vikacha, sababu naambiwa ulikuwa mkorofi sana enzi hizo pia.
Sio kweli, mimi sikuwa mkorofi my brother.
So
Katika watu ambao wamekuwa vizuri sana akiwemo Joslin, Mungu mkubwa sana.
Watu wanasema kwamba Jeo alikuzwa na imani fulani hivi, lakini kwa bahati mbaya ngoja watu, ngoja stories zinasema kwamba ulikengeuka, ndo sababu hata pia kuendelea na elimu uliona how come tu ukaamua kuachana nayo.
Yeah, nimekuza kichachi chachi my brother. Hapana. Hapana, sio kweli, sio kweli. Hayo ni matokeo tu brother, unajua.
Nini ambacho kilikufanya uachane na kuendelea na shule?
Na kuendelea na shule, maamuzi tu. Hakuna shule haijawahi kuisha. Yeah, nafikiri mimi nilikuwa imefika level ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naamua nachokitaka, alafu nilikuwa sawa tu.
Kwa hiyo kutokana na maamuzi hayo ndio kuonekana ni mtovu wa nidhamu pia.
Nani ambaye ameniita mtovu wa nidhamu? Na labda wewe ndo unayesema.
Majirani hao wanasema bwana Joslin alibidi hivyo aendelee na nini.
Sio kweli. Hapana, hapana, hapana.
Wazazi walibembeleza sana mtoto.
Mimi na wazazi wangu tunaelewana bro, na sio eti kwamba nilikataa shule na wao wakasupport au nini. No, walikuwa wanajua wanachokifanya, alafu hakuna kitu kilichoharibika zaidi ya wao kunisupport, kwa sababu hata nilichokuwa nakifanya ni shule pia.
Okay. Ilikuwa mwaka gani umemaliza kidato cha 4?
Ilikuwa mwaka 2004 hivi.
2004.
Yeah.
Ulianza kuimba muziki mwaka gani hasa?
Mziki mimi nimeanza kufeel mziki nikiwa na miaka 9, niko primary. Story yangu ndefu kidogo.
Ilikuwaje?
Nilikuwaga mzee wangu alikuwa anapenda sana nisiwe miayusho miayusho, unajua mitaa na sisi tulotokea bwana, yani inakuwa noma sana. Kwa hiyo akanibana hapo
Umetokea mitaa gani kwanza?
mitaa ya fire, mitaa ya Kariakoo kule, yeah, town, mambo mengi sana, kumekucha bro, umeona.
Mjini bado.
Kwa hiyo ikawa lazima nibane bane style, na kunibana kwake ikawa nikitoka shule kuna kisehemu napitia pale Korean culture kujifunza piano, kujifunza sound nini. Hapo ndo chachu ya mziki wangu ilipoamkia, hapo ilipoamka vizuri. Kumbuka nilikuwa darasa la 4 primary kule Mtendeni Primary School. Nikitoka pale mimi nakwenda pale Korean culture pale najifunza hivyo vitu. Kwa mziki wangu ukaanza kuamka amkia pale.
Baada ya pale tu nini kilifuata kwenye muziki?
Baada ya hapo si ndo kama ulivyoniuliza mziki wangu nimeuanza muda gani? Nimeanza muda mrefu kama hivyo primary nakwambia. Kwa hiyo mtaani watu wakajua nini kwamba mimi napenda mziki, watu naoishi nao karibu. Alafu kulikuwa kuna brothers zangu fulani, kuna brother yangu mmoja alikuwa anaitwa Dan Muva, mwingine anaitwa Nico, mwingine Enoki, mwingine alikuwa anaitwa Deo. Au jamaa walikuwa wanafanyaga muziki, walikuwa wanasoma shule tofauti tofauti, mwingine Jitegemee, mwingine St Mary's, mwingine wapi, lakini mabrother wa mtaani walikuwa wanafanya rapping. Kwa hiyo waliniona na mimi kwamba napenda kufanya muziki, kwa hiyo tukawa tuko nao, wakawa wanani boost, wanani support. Sasa nilipokuwa primary sometime walikuwa wananiibukia hata shuleni primary, wananitoa shuleni naenda kupiga show, yeah, show za shule zile, concert za shule shule, Jitegemee kule wapi. Yeah, nilikuwa nafanya hivyo nikiwa hata darasa la 7 sijafika.
Okay.
Kwa hiyo chachu ya mziki imenianzia huko yani. Yeah.
Baada ya pale mwaka gani hasa ukaanza kusema sasa hivi nafanya muziki serious ile nataka muziki?
Kuna nyimbo yangu ya kwanza kabisa kutoa, nilikuwa nipo shule kipindi form 4, form 3, so form 3 fulani hivi, kuna nyimbo moja Dully Sykes, Rich One, jamaa fulani walifanya, mi nikaingiza verse moja, sema hiyo verse sikuipenda, lakini ndo ilikuwa ndo first time kurekodi.
Naikumbuka.
Hiyo sasa sikumbuka, hata ningeikumbuka nisije kuimbia rafiki yangu. Kwa sababu yani ninatoka nje kabisa, yani nilikuwa bado yani napenda kufanya, lakini kuna technique nilikuwa siziwezi kwenda na beat sawa, kwenda na key vizuri. Kwa hiyo hata nikisikizaga inanikumbusha mbali sana, yani nilitoka mbali.
Na uko nayo hiyo ngoma?
Ipo chimbo.
Vipi kama mimi nikiplay sasa?
Hiyo huwezi kuplay kwanza kuipata dili. Yani
Juzi nilikuwa na Dully unajua eh?
inawezekana, lakini hata yeye hawezi kukubalia kukupa hiyo play sasa hivi.
Eh? Sio tu play hiyo ngoma.
Man, kanikumbusha mbali sana.
Inakukumbusha nini?
Kwa hiyo bwana, ile nyimbo ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza mimi kufanya.
Inaitwaje hiyo ngoma?
Sikiza story kwanza, ile nyimbo nitakwambia. Baada ya kufanya hiyo kazi, ndio ilikuwa kazi ya kwanza kufanya na Dully na Rich One, Joint Mob walikuwa wanajiita enzi hizo kina Rich One.
Kati yao umshiki bro Dully kweli.
Dully alikuwa mnoma hatari, utamgusia wapi bwana Dully?
Afu ukapata nafasi ya kufanya naye ngoma.
Kufanya. Ya, tukafanya kitu pale, lakini mimi sikufanya vizuri, wao walifanya vizuri. Lakini na mimi ile ikaniboost kwamba kwa nini hawa jamaa wamefanya vizuri kuliko mimi. Kwa hiyo mimi nikazidi kwenda kujiongeza. Nilipoenda kujiongeza nikajaga kutoga nyimbo inaitwa Vita vya Kiroho. Hiyo ni nyimbo yangu ya kwanza mimi kurekodi na kuachia media radio. Hiyo Vita vya Kiroho ni nyimbo ya mwanzo mwanzo kabisa, mwaka 2003 nafikiri na 4 ndo niliitoaga.
Na fikiri AY kipindi kile pia alitoaga nyimbo yake fulani na Maurice Kirya, kwa zina mara nyingi ilikuwa kisikia ile naisikia na ile na ile na ile hivyo.
Sasa mahadhi fulani yalikuwa yanaendana.
Yeah, hata message ilikuwa ni nzuri, vita vya kiroho. Unajua bwana, ile nyimbo nilikuwa
Verse yako unakumbuka verse zile though?
first verse sikumbuki vizuri sana, nyimbo ya muda kidogo.
Tupe tu hizo ambazo unakumbuka hivyo hivyo. And Kens kama ni chorus au mistari mitatu minne.
Ya labda chorus fulani ilikuwa inaenda ni vita vya kiroho hivi sasa ni somi, basi nitafanyaje, fanyaje, fanyaje?
Okay.
Ni vita vya kiroho hivi sasa ni so, basi nitafanyaje, fanyaje, fanyaje, vita vya hivyo. Yani verses zimesahau kidogo. Kikubwa nyimbo ilikuwa inaongelea ni kwamba yani kwa hizo siku nilivyoandika ile message ilikuwa ni kwamba vita vyetu kumbe sisi sio ya tunavyoona, kumbe vita vya kiroho.
Hivi tunavyopigana.
Afu mwanangu, kumbe ukweli. Hata zile siku nilikuwa naandika ile nyimbo nilikuwa naandika nikiwa na vibe sana, lakini nimekuja kushuhudia, nimekuja kurealize baadaye mbeleni kwamba kumbe picha ndio liko hivi.
Kwa story gani ukaja kurealize?
Maisha ambayo tunaishi my brothers, unajua tena chuki, fitna, wivu nini, unajua ya imani, unajua maswala ya imani, spiritual nini, watu tuko tofauti, kila mmoja ana haki ya kuamini na kuabudu anachokitaka nini, lakini da watu wengine tumekuja kukutana nao duniani, vitu wanavyoamini na kuabudu si mchezo.
Nipe nipe. Okay.
Pale ndo tulipokuja kushtukia kumbe hivi vitu vinafanya kazi kwa njia moja au nyingine.
I say noma sana.
Yeah man.
Kwa hiyo baada ya zile ngoma ulifanya kwa nani hiyo ngoma?
Hiyo ngoma nilifanya kwa Jonas, producer Jonas.
Produce.
Huyo producer nilifanya hiyo nyimbo ndo nikaja tena. Kwanza hiyo nyimbo nilifanya ndo wakanisikiaga mdau mmoja Stevie B, DJ Stevie B, DJ Skills, alikuwa anafanya kazi Clouds. Akaisikia ile nyimbo, aliposikia hii nyimbo nimeifeel, nimeipenda sana. Huyu naye tumtafute udogo. Akanitafuta mshikaji, kunitafuta tukaonana naye. Akafurahia kazi, kaniambia nimependa hii kazi, naona naye tukafanya kazi, nikakusupport, nikakupush, nikakutoa studio hiyo, nikakupeleka studio nyingine, nikaenda studio kwa Master J. Rafiki yangu alinipeleka studio kwa Master J, tukafanya kitu pale, nikatoa album ya Niite Basi, Perfume. Lakini album ya Perfume nilitoa pale kwa MJ.
Album inaitwa Perfume.
Lakini Perfume yenyewe nyimbo nilitengeneza kwa producer Jonas, Midman Record. Yeah. Kwa hiyo ile vita vya kiroho kwa nyimbo ya kwanza yule kusikia ndo nikaja nikatoa Perfume.
Kabisa. Okay.
Kuja kutoa Perfume, ya nafikiri ndo nyimbo ambayo kwa kipindi kile ilinitambulisha sana vizuri.
Ambao ndo umefungua nao kipindi Perfume.
Yeah. Baada ya hapo nikatoaga nyimbo inaitwa Mshikaji Mmoja.
Mshikaji mmoja hivi.
Yeah.
Jaribu kupita mle ndani, messages zilikuwa nzito sana mzee.
Alikuwa fresh ukijumlisha na keshi, msafi, ukimwona utampa tu respect, ni mcheshi. Alikuwa anapenda sketi, anapenda mitungi lakini simtoa vijiti. Kiakili yupo safi, klasi namba 1, na alikuwa anatembea na mmoja baada mmoja. Baada ya muda tu kimtindo katutosa. Alipogundua kwamba anafanya makosa, aliona aibu, tayari tushamjua kwamba anapenda madem, kwa hiyo tutamzingua. Akawa anauchuna, hataki hata kutuona, homa hataki kuja, eti kisa naona noma.
Kuona kikuja naona noma.
Haijulishi we ni nani, haijulishi kwa tajiri au masikini, huwezi kuona hivi hivi, haijulishi we ni nani, ukiupata ukimwi ni kifo.
Mshikaji mmoja. Mshikaji mmoja hivi.
Ya mshikaji mmoja hivi. Kwa hiyo ile nayo ikafanya vizuri. Baada ya pale nikatoa Niite Basi ndo na album hapo hapo nikaachia album inaitwa Perfume.
Sasa tukirudi kwenye mshikaji mmoja hivi. Sasa ni ile ni true story.
Hapana, sio true story. Sio kweli. Nyimbo ya mshikaji mmoja kwa kipindi kile brother ilikuwa kama mwaka 2005 hivi. Alafu unajua tena janga, yani Tanzania na sisi tulikumbwa na janga kubwa sana la masuala ya ukimwi kwa vijana hata na wazee pia, sio vijana. Yeah, kwa hiyo yani mimi kama msanii nililazimika kushare kitu, kufanya chochote kile, kuchangia labda mawazo nini, maneno, kajaribu kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kikubwa kilichonipelekea ni kwamba Kuna haja ya kuandika nyimbo ya ukimwi na mimi nijaribu kusema lolote, lakini nasema hicho kitu nasema nampelekea nani, namwambia nani, au watu naifikishiaje?
Unafikishaje?
Yani walengwa wangu ni watu gani? Kwa ndo idea ilipoanza kuja, walengwa wangu ni vijana. Hicho ni kubwa, kwa sababu vijana ni taifa la kesho. Kwa hiyo tukiwalenga vijana, basi tutaweza kupatia kesho.
Okay.
Vijana wengi wako mashuleni. Kwa idea straight ikanijia niandike kistaili ile ya kichuo chuo style ya, ni watu ambao yani imhusishe mwalimu, imhusishe mwanafunzi kamili, ajitambue kwamba yeye ni mwanafunzi, kesho anahitaji kutumika kwa watu fulani, umeelewa bwana, sija akachukulia poa ya tunamthamini sana.
Kishuo chuo. Na kupitia, lakini kupitia hiyo ngoma unajua uliwapa ujasiri mkubwa sana masela kwamba wanaweza wakaruka nao tu pale.
Hapana, no. Sana sana niwapa watu ujasiri mkubwa sana wa kuweza kujitambua na kukaa mbali na lile gonjwa.
Mimi nadhani baada ya pale mayanki wengi sana walianza kuruka nao, walisema mwanetu kashatuambia kumbe inawezekana hiki.
Hapana, hapana, no, haikumaanisha hivyo kabisa, haikumaanisha hivyo. Nyimbo yenyewe inajieleza ile kiukweli ya.
Okay.
Sana sana inakanya na kuonya kwamba ili janga nilipo, umeona, ili janga lilipo, na ukilifanyia mchezo basi yani kikukuta, ina maana inabaki kuwa story ya, lakini haikumaanisha kunyanyapaa au kutoka katika lengo kwamba ukiupata basi ni kifo.
Yeah. The best time. Okay.
No, pia ukiupata unaweza ukanywa dawa nini ukasurvive, umeelewa bwana? Ya hiyo nafikiri hiyo ipo katika kumfariji sana mtuhumiwa, yani mtu ambaye tayari kashakutana na hilo tatizo, lakini kama hujakutana nalo, kaa nalo mbali, kwa sababu ni vita brother.
Lengo kwanza la kuingia kwenye muziki ilikuwa ni nini? Kwa sababu kuna mtu anakuambia mimi bana nilikuwa nataka tu Tanzania nijue.
Ya mi nafikiri mi mziki kwangu mi kama uwito tu brother.
Nini?
Ya huo ndo ukweli. Kwa sababu gani? Mimi hata mimi mwenyewe baadaye nilikuja nikajishangaa sana nikijiangalia hivi, kweli mimi msanii, yani sasa mimi msanii gani? Au yani sasa ndo nini? Yani umeelewa bwana, yani kwa sababu bwana sanaa ina mbwembwe zake. Wasanii mimi nafikiri mimi pia niko tofauti na wasanii wengine au nawaona au nasikia, kwa sababu sanaa unajua unaleta ufame nini. Sanaa sio kitu kidogo bro, kwa mambo tuliyofanya pia sisi sio kitu kidogo. Sisi tumefanya watu wameweza kuoana, tumefanya watu wameweza kukaa mbali, tumefanya watu kuwafungua kwa njia moja au nyingine, sijui kwa staili gani, lakini wanaposikia kazi zetu inakuwa ni dawa kwao. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa sana tuko nao. Kwa hiyo katika jamii tayari watu wanakufahamu wewe ni mtu wa staili gani. Kwa changamoto zinazokuja hapo ni za staili tofauti tofauti sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaona hivi kwani kunaje? Kwani lazima kuwa msanii au kufanya usanii? Kwa sababu sanaa yenyewe na kama hivyo kibongo bongo unavyoona, sanaa ni kitu ambacho ilikuwa haijachukuliwa serious na kama kazi, biashara fulani ambayo watu wanairespect sana sana tu bongo. Msanii kitu gani? Msanii gani? Msanii nini?
Spectre anakuambia msanii bongo.
Ya, msanii bongo, msanii gani? Hayo maneno, hizo kauli zikiwa wa slow down sana wana sanaa, kwa sababu hawapati nguvu kutoka kwa jamii husika wanaoishi nayo mpaka katika hiyo serikali yao. Labda hii serikali sasa nakwambia sasa hivi mama kidogo kiukweli ame surprise watu, kuna vitu vinaendelea kwenye sanaa, ni kitu ambacho ni kitu kizuri, sio kama siku za nyuma.
Okay.
Kwa hiyo hata wasanii sasa wamezidi kuwa na imani, wamezidi kuwa na hope kwamba sasa hivi tunaweza kusikilizwa. Sasa hivi kuna sehemu naweza nikaenda nikalalamika nikasikilizika. Sasa hivi kuna vitu naweza nikavifanya vika happen, vikaonekana kabisa nafanya nini, tofauti na siku za nyuma. Hata wazazi walezi walikuwa waki complain watoto wao kufanya sanaa au kujiingiza kwenye sanaa, wakiona sanaa ni kitu ambacho mtu unaenda kujiharibia maisha yako kwa sababu ya vitu vingi, kupata ufame, kujiingiza kwenye mambo yasiyohusika, mambo tofauti, wakihofia ile nguvu ya ufame inaweza ukalewa wewe. Yaani ukalewa sifa au ukalewa sanaa yako au ukalewa kujulikana kwako kule kukakupeleka usielewe nini kinachoendelea. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Turning point yako sasa kwenye muziki kuanza kukuletea mafanikio ilikuwa ni lini hasa?
Yeah. Mimi mafanikio ya mziki siwezi kusema Kwamba nimeyapataje au nimeyapataje, kwa sababu kama nilivyokuambia, yani hata sikutegemea kama mimi mwenyewe kwa msanii. Au ndio maana nakwambia hichi kitu kama wito, my brother, kwangu mimi, sijui kwa watu wengine. Sanaa kwangu mimi naona wito kabisa. Kuanzia hapa nakwambia nimeanza na miaka 9. Yani ni kitu tu napenda. Hivi vitu vinavyokuja ku happen mimi sijui vina happen tu, lakini sio kama ni kitu ambacho mimi nimekomalia. Afu mi brother, huo ndo ukweli, na mimi sijahaso mimi kama wasanii wengine, sijui kupata shida kurekodi studio, sijui misele, yani na fight nini, no. Mimi nimeenda tu studio, nimefanya kitu kimekuwa, kime happen. Na kwa nini? Ni kwa sababu hizo siku nakwambia nilikuwa nyuma nikijifunza funza mziki wangu na watu walionizunguka, nilikuwa sina mapepe wala haraka ya kwamba nini kitakachotokea. Zaidi nilikuwa najua tu kwamba kuna vitu natakiwa nivifanye kama hivyo vinanisukuma kwamba lazima nitoe nyimbo ya ukimwi, lazima nitoe, siangalii sijui watakuja kunilipa shilingi ngapi, sijui nitafanyaje. Hata mimi mwenyewe nilikuwa kijiuliza nitapata wapi hela ya kwenda studio nikalipe nikarekodi. Umeona? Kiu kubwa iliyonipa ni kwamba nitahakikisha nafanya mazoezi, nafanya mziki wangu mpaka nakuwa katika level ambayo mi sitoi hela. Yaani ukisikia mziki wangu wewe utaona ndo hela. Yaani wewe utaona hapa dili inabidi tufanye kazi. Si umeelewa?
Kwa hiyo unatengeneza njia za kutushika. Yaani unaacha mziki utushike.
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku hicho ndo kilichokuja kutokea.
Okay.
Yeah.
Ite basi mwaka gani umetoa ile ngoma?
Niite Basi toka mwaka 2005.
Tukumbushe mzee, kuna watoto hata hawaelewi hapa.
Mwaka 2000, yeah. Niite Basi nakumbuka itoka mwaka 2005. Kwa hiyo yani Niite Basi ni nyimbo ambayo noma bro, kwangu mimi imenifanyia makubwa sana. Yeah, kwa hiyo ukiniambia kwamba mafanikio gani uliyopata kwenye muziki, yeah, yani inakuwa hajaja mpaka leo.
Amekuja. Alikuita kwanza.
Huwezi kuamini.
Mafanikio ambayo ilikupa.
Mafanikio ambayo mimi nimeyapata ndo kama sio katika lugha ambayo watu wanatazamia mimi kunisikia nikisema au kwa kuyaona wao kwa macho. Lakini yani kitu kikubwa ambacho kwanza mimi sikuwahi kutembea my brother. Yaani hii Tanzania yetu unajua kuna mtu kazaliwa Morogoro kaka hapo hapo Morogoro, mpaka anatoka Mvi Kadedi hapo hapo Morogoro, mwingine Dar es Salaam, mwingine Mwanza, mwingine Arusha. Mimi namshukuru Mungu nimeizunguka Tanzania. Yaani kuna siku nilikaa hivi nikajiuliza, hivi mimi Mbeya ningeenda kufuata nini? Sio kwetu, Iringa, Arusha, sio wapi, ningeenda kufanya vitu gani huko? Lakini mziki wangu Niite Basi ilivyofanya vizuri liniweza kunipatia show, niweza kuzunguka karibu mikoa yote Tanzania. Nikaenjoy Tanzania, nikaifurahia kinoma Tanzania kwa sababu mimi mtoto wa town Dar es Salaam, mshikaji wangu. Lakini mwisho wa siku nikaja kuenjoy huko sehemu ambazo nimewahi kwenda. Sasa sikuamini kwanza kama ningewahi kwenda au ningefika. Lakini kitendo cha mimi kwenda na kufika, nimezidi kuenjoy nchi yangu au sehemu niliyopo. Sijui nikuelezee, kuna exposure fulani unaipata ya. Unaelewa bwana, unapoenda sehemu unakaribishwa vizuri, afu umekwenda pale kwa sababu fulani. Sijaenda pale kwamba mi daktari au sijaenda pale mi mwalimu, nimeenda pale ku entertain tu watu, kuwapa entertainment. Nimeenda pale kusherehesha, kuwapa watu somo, mziki, wasikie ladha, wasikie flavor. Basi tuna share na watu vizuri, marafiki, ndugu, jamaa, vitu kama hivyo. Alafu unakuwa mbali na watu. Mbaya zaidi pia mafanikio hayo ndo nakwambia, mafanikio unayopata ni kwamba yani unaenda sehemu unakutana na watu kama ndugu zako, yani ni watu ambao hujawahi kuishi nao wala nini, lakini first time tu unapoanza kukutana nao tu ni kama familia, ni kama watu umeishi nao long time. Kumbe kweli tunaishi nao watu kwa sababu tunaishi nao kimziki. Unajua kuna mtu akuoni lakini anahisi anakuona kwa sababu anasikiliza albamu yako, akiingia kwenye gari asikiliza nyimbo zako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani anaishi na wewe tangu mwaka 2004. Si umeelewa? Kwa hiyo siku akija akakuona hata njiani au wapi, yani anapata kushtuka.
Mwanangu huyu.
Wewe niambie the way yani yeye anavyokuwa anakuingia na kukukaribisha, wewe mwenyewe unaipata hiyo kitu, unaona kabisa yani huyu mimi mtu wake, au huyu kweli amependa jambo langu, au amefuatilia kitu changu, au tuko pamoja na yeye kwenye sehemu fulani, ana appreciate kitu nilichokifanya au nini.
Yes, okay.
Basi kuna connection fulani inakuwepogi. Kiukweli yale ni mafanikio makubwa sana
Safi sana. Unajua mimi wanasema mafanikio ya mtu ni vile ambavyo yeye anatafsiri, eh?
kabisa.
Kwamba mimi nilihitaji kitu pengine Joslin alikuwa anafanya Ana hela nyumbani, lakini alikuwa anataka mafanikio, awasuuze watu kiburudani.
Yeah.
Kwa hiyo ni mafanikio pia.
Mi sikuwa na hela wala nini, sema tu nilipenda mziki kwa sababu zangu, wala sikutegemea kama mziki utakuja kunilipa.
Tunajua akishua je. Sasa mbona tunajua wewe akishua siku nyingi sana.
Hizo story tu za watu. Unajua bwana, watu wakiongea sometime huwezi kuwapinga au kuwabishia, inabidi uache tu vitu viflow. Sasa mi nitapinga kama wao wanachokiona, mi nitapinga.
Hasa vikiwa vya kweli.
Mimi nakwambia na njaa njaa style, wao wanaambia mimi wakishua, pengine wanaona jambo kubwa juu yangu. Kwa hiyo sio mbaya, pia ni jambo zuri, sababu hawanitukani, kumbe wananipa sifa sifa, lakini yenyewe ambayo ina mchongo.
Una album ngapi bro?
Album mbili,
Ya kwanza ni Perfume.
Perfume, album ya pili Umewezaje.
Umewezaje? Tuzungumzie Perfume. Ilikuwa na nyimbo ngapi Perfume?
Perfume iko na nyimbo 12.
Uliwezaje?
Album ya pili.
Hiyo Perfume.
Nimekuelewa, nimekuchomekea. Yaani ndio hivyo, nimeweza, nakwambia nilipenda mziki my brother.
Uliwezaje hiyo ngoma 12?
Yaani ukisikiliza albamu yangu Perfume ya kwanza, kwanza Perfume yenyewe, nyimbo Perfume yenyewe, title yenyewe ina fumbo ndani yake.
Na uligombana na nani kwenye Perfume mpaka ukasema unakuchukia?
Sikugombana na watu, ndo najaribu kukufungulia. Yaani watu tunaoishi nao, sikuwahi kugombana na watu, lakini tumewahi kuona watu wakiwa wadhaifu kiasi hicho. Yaani kwamba mtu mwingine anakuwa tu anakumind, anakuchukia, afu kiangalia hamna connection yoyote, hamna undugu, hamna ushikaji, hamjafanya chochote, yani yametokea tu.
Wengi zinagoma.
Sasa watu kama hao ni watu dhaifu mioyoni. Kwa hiyo unaona tumewaona pia watu kama hao wakiwa na udhaifu kama huo. Kwa hiyo ni mtu tu anachukia mtu kwa sababu mtu anafanya kitu fulani au mtu anaweza kitu fulani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile Perfume ilikuwa ina fumbo, na fumbo lake kubwa ni kwamba wanaizimika na yangu Perfume, sio wanazimika na Perfume, wanazimika na Joslin Robert Mchala, lifestyle yangu tu, maisha yangu tu. Huo ndo ukweli. Si unaona sana nakwambia style zetu za kinjanja style, wao wanakwambia mtoto akishua akishua, sasa akishua ushua upi ambao tuko nao? Sio kweli. Hatujasoma mashule ya magharama kama walivyosoma wao, hatujapata exposure kama walizozipata wao, lakini still wanakuweka hapo. Kwa hiyo sio mbaya, ni kitu kizuri. Kwa hiyo ile Perfume ilikuwa ina fumbo hilo ndani yake kwamba siku zote huwezi kuchukia kitu kizuri, siku zote huwezi kuchukia harufu nzuri my brother. Yaani harufu nzuri ni harufu nzuri tu, yaani wewe hata ukichukia ukifanya ni nzuri. Ndo nilichojaribu kufanya kwenye Perfume kwamba wananizimika na lifestyle yangu kivyo vyote vile itakavyokuwa, lakini lazima itakaa sawa na yenyewe ndo ikibeba.
Ni Perfume. Tukumbushe ile niite basi bro. Tukumbushie ile.
Okay. Nite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu, njoo njoo, yeah. Nite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu, njoo njoo. Unaponita mpenzi Jos napata wazimu, isitoshe baby pale unaponishumu mwili unasisimka, then napoteza fahamu baby, ningefanya nini? Washikaji zangu delemi wananicheka, jinsi mpenzi ulivyoniteka, wanasema siku moja utatoroka, alafu mi nitabaki teseka. Ukifanya hivyo baby ni vibaya hivyo, utanitesa mimi baby ni vibaya hivyo, hata nikiwaona masela nitaona so. Nite basi mpenzi, wewe ndo kipenda bro, usoni kama naropoka, mi nipo real, ina maana taka sema ndo atauni feel. Skiza vitu kama hivyo my brother.
Tulikuwa tunaimba na kurap kidogo.
Yeah man, nimekiswitch kivesi cha kurap hata nipe nyimbo nzima bro, kimtindo tu.
Na unawezaje kumanage hivyo vitu vya una rap naimba? Kipi hasa ambacho kilikuwa ni mapenzi zaidi kwako au ndo tuseme gifted?
Yeah, hiyo pigia mstari, mapenzi ya Mungu.
Umechagua jibu nilokupa mimi.
Alafu yeah, no, pigia mstari ukweli kabisa.
Unaona?
Tuna connect hapa wewe Juliet. Wewe umeshakwambia mkali kwanza unabisha. Yaani ile pale ile kiukweli kabisa mimi nilianza kurap my brother.
Yeah.
Nilikuwa napenda sana kurap. Lakini baadaye ndo kuswitch sasa, yani nikaona kuimba nako kutamu, si umeelewa? Kwa sababu na kuimba nilipataje feeling za kuimba? Yaani nilianzia wapi kupata? Kurap nilikuwa napenda, uniambii kitu, yani Na rap, daftari zima linaisha kwa kuandika tu, sijui ndo makorokocho au nini, lakini ukiangalia lote limeisha kwa kurap.
Mm.
Sasa baadaye nikakutana na mtu anaitwa Nurueli. Au jamaa namkubali sana huyu brother yangu.
Sawa sawa.
Nurueli sio mtu mzuri. Yaani huyu jamaa ana upeo mkubwa sana kwenye mziki kwa mawazo yangu, kwa fikra zangu.
Mm.
Nimekaa naye namsikiliza.
Naweza kusema kazi zake pia zinajieleza.
Yeah. Sana kazi zake zinajieleza kwa wanaomfahamu, wanaomjua. Nafikiri watu wanamuelewa wachache.
Mm.
Yaani jamaa ni wale watu ambao sababu shafanya naye sana mazoezi, vitu kama ni watu ambao kama nyumba iko hapa, dirisha liko hapa, yani uko ndani yani anaimba, wewe ukiwa nje hivi unasema yani kuna redio nini inapiga, yani wewe utahisi kuna redio kabisa ndo inapiga hiyo ngoma, kumbe ni mtu anaimba. Ana sauti nzuri huyo brother, yuko vizuri, ana roho mbaya.
Mm.
Unajua wasanii wengine wana roho za kunja kunja kutaka kumpatia mtu kitu. Mimi sina kuambia my bro, kwa sababu pia na sisi hatutaji majina, kwa sababu pia haileti kitu kizuri.
Oh, yes.
Wakicomplain wakihisi kama unamshusha mtu kwa sababu.
Namshusha.
Lakini hao wasanii wenye majina na wakubwa watu wanaojulikana, sisi tumewafundisha kuandika verses, tumewapa nyimbo, tumewapa hits zingine, vitu kama hivyo ya.
Mm.
Kwa hiyo tumekuja kujua kwamba sio wote. Kuna wasanii wengine wana love, yani wana hiyo kitu, yani ukikaa naye, yani akikusikia atakutaka kurekebisha, ungepiga hivi ingekuwa fresh, ungefanya hivi ingekuwa fresh, au kesho njoo tu tunafanya mazoezi hizo.
Mm.
Lakini sio wote.
Na anakupa hizo katika mtazamo chanya pia.
Yeye anaweza akawa anakupa technique zake mbili tatu ili wewe tu ukae sawa.
Sawa sawa.
Kama wewe Nurueli, mimi ashai kuniambia, wewe una rap, unaweza kuimba, kitu ambacho sikuwahi kuamini hizo siku za mwanzo. Kaambia, wewe haiwezekani, mimi naanza mimi niimbe, yani naanzaje kuimba sasa?
Mm.
Yani mimi siku ikitokea naimba kama nitafurahi sana. Akawa anacheka, akaambia wewe tuendelee kuwa pamoja tu, utaona utaimba.
Mm.
Kwa kadri kukaa naye pamoja, zile technique mbili tatu nazozipata pia kutoka kwake ndizo zilizonifanya mimi niimbe. Huo ndo ukweli.
Okay.
Na kilichokuja kuja kuprove kwamba na mimi kidogo naweza kuimba ni Niite Basi ilivyofanya vizuri, kwamba ni nyimbo ya kuimba, lakini ingawa na ndani nimerap mwenyewe, lakini ni nyimbo R&B fulani ya kuimba.
Mm.
Kwa hiyo ikawa mi bado bwana kuimba bwana natamani. Sasa unatamani vipi wakati tayari ushaanza kuimba na unaweza kuimba? Si kazi yako inafanya vizuri na umeimba. Kwa hiyo baada ya pale ikanipelekea mimi kuwa nikitunga nyimbo hata za rapping nisisahau kutunga hata moja ya kuimba kidogo, ingawa sio kivile, lakini lazima kwa sababu mafan pia wanataka wakati mwingine kusikia ukiwaimbia na kurap.
Kuimba lazima uimbe binadamu. Lazima.
Nikwambia nimepata pata shows kutembea, kwa mfano kitu kama hicho, nimekwenda Zanzibar.
Mm.
Zanzibar watu wanapenda kuimba, wanapenda wasanii waimbaji, lakini mimi wananifurahia hadi kurap. Umeona sasa tatizo hilo au kitu kizuri? Amini hivyo my brother.
Mm.
Na hata nikiendaga kufanya show pande zile inakuwaga yani watu wanafurahia katika rapping na uimbaji pia.
Mm.
Nijaribu tu tutakwambia kitu kama Musoma, yani unielewe vitu. Ni kuna watu yani kuna crowd fulani yenyewe inataka rapping Arusha, yani ukiimba hivi kama watu hawakuelewi, yani wanakuona. Lakini mimi hizo sehemu zote nimebahatika kupenetrate kwa sababu tu ya uimbaji na rapping, kwamba kuna kipindi nitawaimbia wale wanaopenda kuimba watafurahia, na kuna kipindi nitarap wale wanaopenda kurap watafurahi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wote nawakutanisha, wanakuwa pamoja, na nikiwepo na mimi burudani inaendelea.
Mm. Jambo limeenda.
Yeah man,
Noma sana. Kwenye album ya kwanza hiyo ya Perfume ndo hivyo vyote vikafanyika.
kabisa.
Then ukaja tena na album ya pili.
Yeah.
Umewezaje?
Yeah.
Alikuwa ni Enika yule? Alikuwa ni nani yule dada? Mm.
Lady Jaydee.
Red Jodindo alipiga ile.
Yeah.
Tisha sana mle ndani mzee.
Yeah man. Kwani tusitishe?
Mtu analia sana ni
Ndio maana hata nyimbo yenyewe imeitwa Umewezaje. Unajua ile Umewezaje nayo lina fumbo lake kimtindo, ikabeba albamu ya pili kwamba yani umewezaje yote hayo Joslin kufanya album ya kwanza.
Mm. Mm.
Pia umewezaje mwanamke kuvumilia wakati wewe sio mtu wa mapenzi wala nini, unawezaje wewe?
Mm.
Yaani umeelewa, unawezaje kutengeneza hit Jos wakati wewe sio msanii miayusho, unatengenezaje hit? Yaani umewezaje? Kwa hiyo umewezaje ina fumbo kubwa sana ile album ya Umewezaje.
Na ukaamua kuiachia kwa Umewezaje.
Yeah.
Na ndo hiyo ngoma ikabeba jina la album.
Ya album.
Ilikuwa na ngoma ngapi?
Na yenyewe ilikuwa na ngoma kama 11 au 12 nahisi.
Ambayo kwa maisha ya dogo zako ni nyimbo ni albamu mbili tayari. Kwa hivyo na tunaenda.
Inawezekana. Pia nilifanya na watu fresh, maana albamu ya kwanza featuring nilifanya na Juma Nature, Chidi Benz,
Kwenye ngoma gani Juma Nature fanya naye?
inaitwa Huyu Dance mwelewi, yeah.
Dance sana. Anadai nataka mapenzi na mimi.
Yeah. Umeona? Kwa hiyo watu waliofanya nao featuring mule ilikuwa ni Juma Nature, Chidi Benz na dada mmoja hivi alikuwa anaitwa Janet. Hao ndo watu niliwashirikisha kwenye album.
Jana tumefanya naye wimbo upi?
Kuna nyimbo fulani hivi mule kwenye album inaitwa jina linanitoka toka kidogo, my brother.
Unaweza ukatukumbushia verse yake?
Unanipa mitihani kweli wewe brother. Yaani hapa inabidi watu wakatafute album ya Niite Basi ya Perfume.
Jo.
Wakienda kuitafuta album ya Perfume wakajikumbusha zile ngoma ndo fresh, wazisikize vizuri. Umeona? Sasa hapa ndo yale mambo ambayo tungekuwa tumejiset vizuri, tumejiweka sawa kwenye mitandao, ilikuwa ni straight tu, mtu anaingia kwenye account yangu anashuhudia au ananunua hizo nyimbo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna changamoto mbili tatu hapa kwenye haya mambo, ila atakaa sawa tu, kwa sababu ndo hivyo, album tayari zipo, kwa hiyo ni any time tu mimi kutupa pale na mashabiki wapo tu.
Sawa.
Shabiki hata wa mwaka huu anaweza kanunua album ya mwaka 2004 na 5, inawezekana kabisa. Kwa hiyo hatujapoteza kitu zaidi, zitakuja kutupa kitu tu mbeleni.
Very proud. Sawa. Of course.
Yeah.
Kwenye umewezaje kwa kuna nyimbo kama 12. Nyimbo ambayo nyimbo kama 5 ambazo zilibeba nyingine. Faster faster ambazo nazikumbuka ni zipi tofauti na umewezaje yenyewe?
Yeah. Nisikize, nisikize, tingisha mikono ise ile pale.
Yosikiza.
Ile nafikiri nilipata nafasi zaidi mwenyewe, ingawa hiyo Umewezaje nimefanya featuring na watu wengi wengi kidogo kwenye hiyo album.
Uliimba na nani ile?
Nimefanya na AY, na Mwana FA, na Fid Q, na Lil JD, nimefanya na yeah, nafikiri Makamua pia kuna kitu alifanya pia kidogo.
Uliwezaje kukusanya wale wote? Na wakati huo na wataje wote walikuwa on fire mzee.
Walikuwa wanafanya na mimi nilikuwa nafanya, tulikuwa tunafanya. Walikuwa wana recognize, unajua recognize the real. Kwa hiyo sasa ataachaje kuelewa brother, wakati yani Perfume album yangu ya kwanza ilifanya vizuri. Shows tulizokuwa tunapiga nao pamoja, yani tunakutana kwenye shows. Kwa hiyo nafikiri connection ndio ikaanzia hapo kwamba kuna haja ya kufanya kazi na huyu, kuna haja ya kufanya kazi na huyu, vitu kama hivyo.
Okay. Kwa kazi zinazungumza zenyewe mzee na ukaweza kufanya.
Yeah, kazi zilikuwa zinazungumza brother. Na hata sikupata shida wao kunielewa mimi kufanya nao kazi, ilikuwa ni rahisi tu, chemistry ilikuwa ni very simple.
Okay.
Wanajulikana tu kwamba tukifanya kazi itakuwa kazi nzuri, kwa sababu kila mmoja tunafahamiana kazi zetu.
Umewezaje? Muweza kidogo kwenye umewezaje.
Umewezaje, umewezaje kunivumilia mi wakati mengi yangu nayajua, mabaya mengi tu unanumiza moyoni kwa mtaa, najua umesikia kinoma babe. Yani hapa utanipeleka mbali, unataka kuniletea uimbaji hapa brother, utashtua watu bwana.
Takupeka mbali kwa kipi bro?
Unajua umewezaje my bro, ni nyimbo fulani pia ina key fulani ya juu hivi, umeelewa eh? Sio kama inashindikana, sasa tashtua watu pembeni hapa. Ni nyimbo fulani, yeah, mimi nakwambia ukweli, itashtua mimi.
Tutashtua watu. Kwa nini? Kwa nini?
Sasa basi tupige show kabisa, kwa sababu sasa tukifanya hivyo wanaweza wakaanza kuchungulia chungulia kuna nini tena.
Tumeshtua watu.
Na tukapiga show kabisa bure. Kwa hiyo ndio nyimbo zingine watu tutakutana nazo kwenye show, watu tukiwa tayari tumeshajipanga na kujiandaa vizuri.
Tunapiga sana lakini mashow pia.
Mungu mkubwa, show zinatokea bro. Sasa sisi watu tuna hit kama hizo, taachaje kupata show? Yaani usitegemee labda wewe unataka kunitegemea mimi kwenye majukwaa makubwa ambayo unayaona, pia very soon utaniona, kwa sababu iko hivyo yani.
Amin.
Lakini shows tunafanya kwa ndugu jamaa marafiki.
Namba za simu zipo bro, yaani tunachekiana mikoani, wapi, pub nini, sehemu yoyote, sisi tunafanya show brother. Sasa sisi tuna love na watu wetu. Una mtu tu anaweza kuita uje sehemu fulani, ana kijiji chake pale, umpigie tu hata ngoma mbili tatu, so kesi unapata hela ugali inatosha.
Umewezaje, uliachia mwaka gani album?
Ile mwaka 2008 kama sikosei, 7 na 8 kama
Okay. Ndio ilitoka. Producer ambaye alishiriki kwa kiasi kikubwa mle ndani ni nani?
Makochali, Master J, MJ Records tengeneza album yote tengeneza.
MJ Records. Okay. Mlitisha sana na MJ na tunataka tufahamu hivi una watoto wangapi sasa hivi Joslin?
Mimi na mtoto mmoja.
Wake, mke.
Sina hata mke hata mmoja. Na mtoto mmoja niliwahi kuzaa na mwanamke fulani hivi basi.
Wanite basi ile.
Hapana, sio.
Au umewezaje?
Hapana.
Yupi? Au ndo yule umwelewi ikabidi umwache aende wakachukua mwanao.
Amna, hapana.
Yeah.
Hapana. So
Alizimika na perfume.
inawezekana. Si unajua bwana.
Yo.
Yeah, si hatunaga vitu vipya bro, basi tu blessing tu imetokea tu. Sisi lazima tukutane na watu babu, au mambo mengine yaendelee.
Okay.
Ikawa hivyo tu.
Yo. Kwa familia sasa hivi nikisema familia ya Joslin nazungumzia nani na nani?
Yani mimi nafikiri labda sitaki kujiweka wazi sana kwenye huo mchongo kwa sababu kama haisaidii hivi, haina haja sana ya kuelezea hizo issue.
I say
Ila vitu vinakuwaga viko wazi vikijionyesha tu. Yeah.
tofauti na wewe mwenyewe kufurahia kile ambacho unakifanya, mafanikio makubwa ambayo umeyapata kupitia hizo album zako mbili ni yapi?
Yeah. Swali gumu kidogo. Yaani mafanikio nakwambia niliyoyapata, kulitengeneza jina kwanza sio kitu kidogo. Yaani kwa sababu labda na mimi ningekuwa conductor au ningekuwa fundi garage au ningekuwa mtu fulani somebody else tu nafanya michongo yangu mingine, lakini nashukuru mziki umenitengenezea ID. Yaani mimi nikipita kokote, yani mtu akiniona, yani hawezi kuniambia mi daktari au mwalimu au mi dereva au unaweza Joslin msanii, si umeelewa? Kwa hiyo mafanikio makubwa sana kwangu mziki ambao umeniletea, kwa sababu umenitengenezea ID like wherever I go, Joslin yule pale ni msanii, ni mwanamuziki. Kitu kikubwa sana mziki ambao umenitengenezea.
Safi. Turudi nyuma kidogo kwamba wakati unafanya muziki huo unaanza na unaendelea kuufanya, wakati huo ulikutana na watu wengi sasa wanaingia kwenye maisha yako, wengine walibaki, wengine walitoka pia, ndio?
Yeah.
Na wewe uliingia kwenye maisha ya wengine na ulitoka, ulibaki.
Yeah.
So, tufahamu joint ya Wakali Kwanza iliundwa vipi?
Yeah, Wakali Kwanza Makamua na Kaupanga, mimi na Kafaya, sisi tumekuwa pamoja tangu zamani tukiwa madogo, tunafahamiana, tunajuana. QJ tumekuja kukutana naye studio, ndo tulipokuja ku join huo mchongo.
Kwa Mako.
Yeah, kwa Makamua yeye alishaanzaga kufanyaga kabla yangu. Yeye alianza kufanya, hata alikuwa na album alishafanyaga kabisa mziki, yani mimi hata sikuwahi kufanya kabisa, lakini ni mtu watu tunafahamiana, tunafanya kitu. Kwa mimi nilipokuja kupata nafasi kidogo kuja kujulikana kwamba nafanya hii game, kwa hiyo tukawa bado tuna hizo story, lazima tufanye kitu fulani, kuna siku lazima tutengeneze kitu, tutengeneze kitu. Kwa hiyo plan ilikuwepo, ndo tukajaribu kutengeneza kitu kama hicho. Tulivyokutana na QJ event, tufanyeni kitu, tufanyeni kitu. Kwa kile kipindi ambacho mimi natoa album na jina langu limepata kujulikana, ndipo nilipopata nafasi hata kuweza kuwashika mkono ndugu zangu au kuweza nao watu wawafahamu kwamba nao wanafanya kitu fulani.
Wavuta sehemu.
Yeah, ilikuwa ni plan pia hiyo kitu ije kufanyika. Namshukuru Mungu ili happen. Mwisho wa siku tulishikana mikono tukafika pale, watu wakaiona Wakali Kwanza, watu wakaelewa uwezo wa Wakali Kwanza. Labda baadaye kilichoendelea hapo mbwembwe tu zilizoendelea hapo.
Na ilikuwa ni mwaka gani ambao mlianza sasa kazi kama Wakali Kwanza?
Muda kidogo, kwa sababu tangu wakati mimi nafanya zile albamu zangu pia kama solo project, wao niko nao pia.
Project.
Hata nikienda kufanya show zangu wao hawajulikani kama Wakali Kwanza au nani nani, lakini wakati mwingine wananifanyia backup hata kwenye show zangu, Mark yuko huku, QJ yuko huku, watu hawajui kama ni Wakali Kwanza au nini.
Okay.
Hivyo nikifanya shows mikoani au wapi, tulikuwa tuna move sometimes. Yeah, kwa baadaye, kwa hiyo nilikuwa nao yani siku za nyuma nyuma kidogo, ila baadaye kuja kuachia hivi kazi ya pamoja nafikiri mwaka 2008 natamani
Ilikuwa ni natamani ndo mkaanza sasa, ndo ikajulikana ndo Wakali Kwanza.
yeah. Wakali Kwanza, lakini hapo nyuma yake tuna mawe kibao ya Wakali Kwanza. Yeah. Ila ile ndo nyimbo ambayo imeweza kutambulisha kundi.
Mkaiachia kabisa.
Lakini kabla hapo nilishawatambulishaga kwa sababu nilishafanya featuring na QJ Sifai na Makamua, nishakufanyaga naye nyimbo ile wakati anatoaga ile nyimbo yake.
Okay.
Kwa hiyo niliwahi kuintroduce zile siku kwamba yani hawa ni watu ambao niko nao kwenye kundi langu, kundi letu pamoja, tuna kitu tunafanya, kuna kitu tunategemea kukitoa kwa pamoja.
Awesome.
Kwa hiyo ilikuwa ni watu ambao tayari watu washaanza kuwajua nini kinafanyika.
Mnaenda kutease taratibu. Okay.
Kwa baadaye kushangaza sana ile mwaka 2008 kuachia ile kazi.
Okay, na Wakali mlikuwa mna album ngapi pia?
Mpaka sasa hivi nafikiri na album 3. Lakini sasa mimi nakwambia
Ndio tunaenda kwenye lakini jo.
tuna album kama 3. Kwa Master J pale tuna album moja haijatoka.
Hebu ndani toka miaka hiyo au ni mpya?
Ipo, yeah. Sio tangu yani hapa hapa miaka miwili mitatu nyuma.
Okay.
Yeah, kuna vitu tu vilienda tofauti kidogo. Sio kwa sababu ya studio na sisi, no. Kuna mdau wetu ambaye alikuwa anatusupport kufanya ile shughuli, bahati mbaya alifariki sasa.
Okay.
Kwa hiyo kazi ikasimama.
Poleni sana.
Ikawa noma sana, mtihani. Sasa vitu vingine vinakuja na kuondoka, huwezi kujiuliza kwa nini, lakini ingenoga sana kama Mungu angeweza kuipitisha hivyo kwa zile siku.
Lakini okay. Hiyo ni album ambayo imekwama kwa Master, si ndio?
Yeah. Ipo anytime naweza kadili nayo kaitoa.
Okay.
Yeah.
Hizo nyingine mbili ambazo
Hizo nyingine pia kuna studio fulani, kuna brother yetu fulani hivi anaitwa J Kembe, chimbo moja hivi, tuna albamu yetu pia Matata. Yeah.
haijatoka pia.
Haijatoka bado.
Okay.
Amini.
Mimi naamini.
Na hiyo nyingine ambayo tumeifanya ni Mark, yani anatoa nyimbo zake 2 3, mimi natoa 3, QJ anatoa 3, tunaitengeneza hapo.
Tatu mna combine.
Ipo kwa sababu tumeshatengeneza studio tofauti tofauti. Hata sisi sio tu studio moja unaenda kufanya kazi, kuna studio zingine tukipata hata offer ya kufanya kazi tunafanya nyimbo 2 3, tunasema hii tutaweka kwenye albamu yetu fulani, hizi tutaweka kwenye albamu yetu fulani.
Ni
Kwa hiyo stock ya maana tuko nayo. Labda kikubwa tu ni ile nilichokuambia mwanzo, management au yani sasa hivi tunajipush wenyewe, lakini hard time sana, yani kimchongo fulani miayusho, lakini potelea mbali. Maana ukifanya watu wakiona ndo watakapo support nafikiri.
Okay.
Kwa hiyo sina wasiwasi wala hatuna wasiwasi bro. Yaani watu ni watakuja kusikia hit tu za Wakali Kwanza, za Joslin, za QJ, za Makamua. Yeah. Bro, kama unajua kuimba unajua tu, labda sauti ikatike au labda matatizo yatokee tu mengine kiafya au nini, ushindwe mtu
Just Okay. Watu walipasuliwa koo wakaambiwa waimbe tena, alafu wakarudi wakaimba.
na bado akaimba, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Wewe unajisikiaje wewe ukisema hivyo alafu mtu akarudi tena?
yani ndo nielewe sasa, yani kwamba hata iweje, yani kwamba yeah, yani kama unajua tu ila iharibiki.
Mungu kasema basi. Mimi nazungumzia albamu ambazo zimetoka na watu wamezisikia.
Ndio
Kuna album gani pia ambazo zimeshatoka za Wakali Kwanza?
album, hakuna hata album moja ya Wakali Kwanza ilotoka, hakuna, ni single tu ya.
Mliachia single ngapi vile mlifanya?
Na single kubwa sana sana ni ile ile ambayo ikifahamika ya natamani, alafu ya umeona hatari sana, kwa sababu kulikuwa kuna kazi zilikuwa zinaenda kufuatia pale project ya Wakali Kwanza, kama watatu Wakali Kwanza zianze kusikika, lakini ndo kama nilivyokwisha kukuambia mambo yakaenda tofauti kidogo.
Tamani ya watu wakacheza. Mambo yalijitokeza.
Kwa hiyo so kiasi sema bado tuko na hiyo plan na washabiki wetu wana kiu sana kusikiliza nyimbo kama Wakali Kwanza, sio tu kama solo ya moja moja, pia wana kiu ya kusikia kama na hiyo kitu very soon my brother, ninavyokuambia.
So kama QJ, kama Maka au kama Joslin. Tuseme sasa hapa Joe umeongelea swala la wadau kwamba management na nini.
Yeah.
Sasa hivi bana Bongo Project akasema sisi tunakuja kusimamia mzigo, njooni tukae mezani tu discuss namna ya kupush hizi kazi tuende.
Chap kwa haraka.
Nimetoa Bongo Project kama mfano kwamba mdau yeyote akija na mkaona na maslahi inakuwa.
Anytime. Anytime my brother, kama ulivyosema watu wanaitana, wanakaa chini, wanaongea. Tunafanya kitu, kwa nini tusifanye kitu bro?
Na Makamua na QJ pia is ready, tayari wanakubali kitu.
Wote wanapatikana, wote tupo nao.
So
Kwa nini wakatae my bro? Yaani lugha yetu sisi ni moja. Endapo inatokea Bongo Project mnatuhitaji, ni kwamba naruka tu simu Mark QJ, tukutane sehemu fulani tukaonane na mdau Bongo Project anataka kutupa mchongo.
Nani yuko Dodoma kati yenu?
Eh?
Mmoja wa Wakali Kwanza yuko Dodoma ni nani?
Hapana, sijajua. Labda hao washikaji, sinakwambia Wakali Kwanza ni watu wengi.
Ni watu wengi. Okay.
Makamua yuko hapa na QJ yuko hapa, hao ndo watu Wakali Kwanza wenyewe, au sio bwana?
Okay.
Lakini tuna Wakali Kwanza wenzetu wapo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Nikataka mimi niingie kwenye Wakali Kwanza sasa, ile achana na Wakali Kwanza ambao nawakilisha tu.
yeah,
Nikasema mimi nataka niwe member kabisa. This time, yes.
uwe member inawezekana, si tunawasiliana my brother.
Kuna vitu gani natakiwa nivifanye au ndo privately?
Sasa wewe ukishawasiliana viko private, yeah.
Okay.
Unajua ukishawasiliana na kweli umemaanisha unataka kuwa member wa Wakali Kwanza like singer ama rapper ama nini, yani iwe serious kivo, akiharibiki kitu, watu wanakutana, tunakaa chini, tunaongea, yote yanawezekana.
Okay.
Yeah.
Ni poa sana bro. Ile natamani ulipita verse gani mle ndani?
Tamani. She got the long black hair and great eyes. Ukimcheki umbo lake huwezi kurealize.
Nice.
Huyu mtoto nataka kuwa my man, nipo wazi. Inamaanisha nobody can stop me mzazi. Anapenda white shirt, blue jeans, blue blouse. Akiwa na move hivi kama anakuwa analeta mashauz. Mikono anaitupilia mbali, anakunja ndita lakini bado mkali.
Mkali.
Namfuata nampa baby baby baby, I love you so much, naomba usiniache.
Mwita baby. Maji.
Au kwani we umechukuliaje?
Hawa washikaji zangu wewe aje.
Washikaji zangu we wache. Yeah.
Kwa wangu kawakataa shaji.
Imo hiyo kwenye penzi la kunoga.
Kisa mchumba wala.
Acha mambo yako.
Na sha kutokea hiyo kitu pia.
Hiyo kawaida kwa wanaume wengi sana kuwachaga washikaji zao, yaani wakiwa na wadodo. Ah, hiyo kawaida bro.
Wewe tusiongee wanaume wengi wewe yani.
Eh, mi hiyo ni kawaida. Sasa mi nitakupeleka wapi kwa muda huu?
Ana Q. Nisubiri hapo bana, mimi na wewe subiri.
Niache kidogo, niache kidogo.
Niko na kazi bana.
Yeah, muhimu, muhimu sana. Washikaji tutaonana tu.
Noma sana. Hivi wakati huo unafanya mpaka leo hii ushawahi kudhulumiwa na promoter pengine?
Ah, hizo sana brother. Kudhulumiwa, tumeachwa wala si kudhulumiwa.
Experience kidogo ilikuwaje hiyo?
Yaani bro, hizo zinatokea sana. Kutaja majina ndo noma. Kuna mdau mmoja bwana.
Au achana nayo Maria.
Kuna mdau mmoja aliniita pande fulani hivi. Hata kusema hiyo pande yeye sisemi.
Ukishasema tunajulikana fulani.
Julikana fulani. Kwa hiyo bwana, oya, hizo zimetokea sana. Tena ishatokea tukiwa na crew, ishatokea nikiwa mwenyewe.
Solo.
Kwa hiyo kama na crew pia ambayo ishatokeaga, jamaa alituchukua tukaenda naye vizuri. Sasa tuko njiani tunasafiri tunaenda. Watu tukifika sehemu tunakula. Tunakaa tunakula. Sasa yule mshikaji tunamuuliza, "Oya vipi wewe mbona huli?" Ah, hamna, mimi niko fresh bwana, mimi niko fresh. Kumbe ana ma stress yake, yani hata kula anashindwa.
Anashindwa.
Bwana tukifika sehemu nyingine tena tu basi kunywa hata maji, ah, mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri. Kumbe mwamba huyo huyo ambaye ndo tunaenda naye kwenye mchongo wa shirika.
Bill nani ana pay?
Na show yake ilikuwa fresh, tukapiga matangazo vizuri nini.
Fresh hiyo.
Tatizo hali jamaa. Kwa afu tulivyofika tumefika on time. Inabidi tufanye show uwanjani hapo mchana fulani hivi. Kijua kinawaka, lakini hamna namna na watu washaingia nyomi.
Ashaingia.
Kwa hiyo tumeingia sasa pale mchana, sisi tunataka tuanze jambo letu. Tunaongea na jamaa yetu, tumesimama hivi, kijua kinawaka, jamaa kaanguka.
Da.
Kuanguka, jamaa vipi anatuletea miayusho nini au anatuletea mapicha picha, kumbe serious, jamaa kaanguka, hajiwezi pale, nguvu hana, kumpeleka hospitali, ikabidi tena tuache pale tumpeleke hospitali.
Yusha.
Kwenda hospitali, dokta asema huyu jamaa yenu ajala bwana, inabidi wamwekee drip nini apate nguvu nini, hana tatizo lolote, lakini ameishiwa nguvu. Aja sasa tunamuuliza vipi babu, sisi tulikuwa tunakung'ang'aniza hata kule.
Tunakwambia ule vipi?
Huyo bwana, show ilikuwa inanichanganya kichwa nini, hata sikuwa sielewi tunafanyaje kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa, ile show haikufanyika, watu walimind.
Kuna watu walikuja, yani hata kuna baadhi ya watu yani kuja kumshuhudia hivi jamaa kweli ana matatizo, labda wadau wake au jamaa waliomdhamini yeye afanye hiyo show.
Yes.
Kuja pale wanamkuta jamaa yuko hospitali pale, hali fulani hajiwezi, yani ndo kwanza anapata afueni afueni. Kwa hiyo vitu kama hivyo yani iliwahi kutokea. Kwa hiyo jamaa akutumaliza, maana sijui umenielewa, yani tulienda kufanya kazi, kazi haikufanyika na jamaa anaumwa, ndo kama hivyo sasa.
Nakuamaliza.
Hata yani nauli za kurudi bili vile vile, jamaa anakwambia hana kitu, yeah, haitoshi.
Mnaipata wapi?
Shakwenda tena sehemu nyingine, jamaa kanichukua fedha bwana nini, kanitumia na hela fulani, umeelewa? Tena wao wakati mwingine wakiwa na wasiwasi kwamba wasanii tukiwatumia hela wanaweza wao ndo wasije kwenye show, kwa sababu nazo zishatokea baadhi ya wasanii hawaendi.
Sasa wasije. Kuna bidi ufike au ndo fanye kazi.
Wao na wasiwasi, ukishafika nitakucheki. Sasa unaona hichi kipande kutoka hapa mpaka kule, je, nikifika akiamua kunichenchia? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea, inakuwa una risk.
Inakuwaje? Yeah.
Kwa hiyo unaenda eneo la tukio na ni mbali, ukitegemea ukifika ndo jamaa kulipe.
Namata.
Sasa unafika ni mtu anakuelekeza nenda hoteli fulani, watakupokea pale, nishaongea nao fresh, na kweli unaenda unapokeleka vizuri, au unakula nini, unakunywa nini, wanakuhudumia vizuri. Jamaa, bwana vipi, mbona utokei? Ah, nakuja, wewe usiwaze, mimi hapo nakuja. Umeelewa? Kumbe huko labda vibali havijaenda sawa, hajamaliza mambo fulani fulani, kufanya show anaona itakula kwake. Kwa hiyo cha kufanya anazima simu au anakukimbia. Hiyo pia imetutokea. Kwa baadaye unapiga simu, jamaa hapatikani, jamaa hapatikani. Alafu mimi nilivyokuja ndo kistaili hiyo, nikitegemea ikifika jamaa ndo anicheki. Sasa imekuwaje tena?
Anakufanyia mpango. Hoteli pia bado inahitaji kulipia.
Umeona, kwa msala unakuja watu wa hoteli wanataka bili zao sasa, chakula, vinywaji na room, mmekaa pale. Utafanyaje? Utajua mwenyewe sasa. Hapo ndo unaposikiaga wasanii wamechimba na watu wa hoteli wana mind. Jamaa alikuwepo hapa jana, alafu tunashangaa sasa tumuelewi.
Hatari sana.
Kwa kuna hizo misunderstandings zinatokea
Joslin, naamini kwamba kwenye kila jitihada ambazo unazifanya kuna mkono ama mikono ya watu wengine. Si kwa ubaya kwamba hauwezi ukafanya kitu peke yako kitu kikaisha. Yaani tumeumbwa hivyo binadamu.
kabisa kabisa
Lakini kuna watu ambao wanakuwa ni wa muhimu zaidi kwenye maisha yetu. Yaani tukubali tukatae.
kabisa kabisa.
Pengine unaweza ukaniambia labda watu watano ambao ni muhimu sana kwenye muziki wako.
Si mchezo yani. Yeah, wapo yani una watu watano. Da, maswali yako wewe bwana magumu magumu kweli maswali yako. Kwanza Mungu siwezi kumwacha mbali.
Tunajua Mungu yani tuachane na Mungu.
Yeah.
Mungu tunajua viazi ndo ana blaze kila kitu.
Yeah. Wazazi wangu, family.
Lakini pia familia pia tunajua kwamba inafanya.
Yeah.
Nje ya hao sasa.
Nje yao. Yeah, basi yani hapo siwezi kuacha Wakali Kwanza. Yani picha linaloanza Makamua QJ wawili hao watatu.
Au Wakali Kwanza ni mtu ni wamoja tu wake.
Kwa sababu kiukweli na wao wamefanya kitu.
Ya, ndo nasema tayari wa kwanza umetutajia.
Yeah.
Ni hao ni kama mapacha tu tuchukue.
Nurueli ni mtu ambaye siwezi kumsahau pia kwenye mziki wangu, ana mchango mkubwa sana.
Norway.
Ndo kama hivyo yani aliwahi kunishawishi niimbe na nikaweza kuimba.
Kwa nasikiza sana Mng'aro wa Dhahabu.
Yeah, sana. Nurueli noma sana. Nurueli kumbe unamuelewa mwenyewe.
Ehe, watatu.
Umeona bwana? Wengine unajua kutaja kwa majina hivi inakuwa hatari sana, kwa sababu mwingine anaweza akasema mbona mimi hujanitaja wakati nimekusupport sana, umeona? Lakini wako wengi my brother, huo ndo ukweli. Ni ndugu jamaa na marafiki wanatusaidia, wametusupport sana kwenye muziki wetu. Sometimes unaweza ukafeli vitu vidogo tu, kwenda hata studio nini, mambo madogo tu.
Nimerukaruka sana.
Ukifika studio unatakiwa kula, kunywa, nauli kwenda kurudi, na game letu lilivyokuwa gumu, hatujajipanga, mavocha, mambo kibao tu, umeelewa bwana?
Sometime mavocha haya. Kwa hivi nikisema pengine labda Nurueli anaweza akasimama kama role model kwenye muziki wako upande wa kuimba.
Uko sahihi kabisa.
Kwa nimekosea?
Yeah.
Tuambie tu watoto ambao pengine wanahitaji kumfahamu Nurueli. Najua kizazi cha zamani kinamfahamu Nurueli ni nani.
Yeah.
Pengine hawa watoto wa hivi karibuni hawamfahamu Nurueli kutokana na aina ya muziki na maisha ambayo aliamua kujichagulia.
Yeah.
Nurueli anafanya muziki sana mpaka sasa hivi, lakini sio kwenye mainstream, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kaamua hivyo. Lakini kwa wenzetu wanaweza katafuta nyimbo ama wimbo wa Nzera alafu watakuwa ni rahisi sana kumjua.
Yeah, rahisi wataupata. Yaani hapa tu kitendo cha kumuongelea watamtafuta. Yaani watasema Nurueli ndo nani, ndo mtu gani? Yupo Nurueli, ana exist bado na anaendelea kufanya kazi zake kama kawaida kwenye band ya Banana, yeah, na Banana wako pamoja.
No, okay. Yupo na ndugu yake Ismail kule. Na bana.
Kwa hiyo watu wakitaka kwenda watembelee kwenye hizo show zao, watawaona jamaa wanafanya vizuri.
Okay.
Na Nurueli sio tu msanii wa band tu, kama unataka kufanya naye kazi pia nafikiri ni maongezi tu ya kukutana naye, mtafanya kazi, kwa sababu bado anaendelea kufanya kazi na wasanii wengine tofauti tofauti.
Sawa. Anaandika sana pia.
Yeah, yuko vizuri, yuko vizuri.
Safi. So pengine kuna kitu ambacho watu hawafahamu kuhusiana na wewe.
Yeah.
Na wewe pia ungependa ni watu wakifahamu hicho kitu kwako, kwamba jamani Joslin ana hichi, acheni na hicho ambacho mnakiona tu.
Mimi ni mtu ambaye napenda sanaa, ni mtu ambaye naipenda sanaa kupita kiasi. Maisha yangu mengi hayana story yoyote zaidi ya sanaa. Nataka mtu anielewe hivyo pia. Vyovyote anaponiona au anaponisikia, asitoke nje ya kunitazama zaidi ya kama msanii, kama mtu ambaye ni mwanasanaa. Naifanya hii sanaa basi. Vitu vingine vitajionyesha vyenyewe nafikiri, lakini nataka mtu anione katika lugha hiyo, anipicture humo, yani asinielewe tofauti zaidi ya hapo.
Kwenye story wanasema pengine Wakali Kwanza baada ya kuwa maarufu wakalewa na sifa, kaanza kujiachia na vitu vingine kama mitungi, akawa anapiga sana masuala fulani hivi, kustand sana mzee, watu wana sniff mpaka basi, mpaka mkatopea, mpaka kusababisha nyinyi kuwa kimya.
Sio kweli, sio kweli, hapana, sio kweli hayo maneno, hapana,
Tatizo halikuwa hivyo.
hapana, sio kweli, sio kweli. Alafu sasa ndo hayo mambo nakuambia, yani ukiwaangalia Wakali Kwanza, haya pia ni mambo ambayo nataka watu waelewe. Yaani ukiwaangalia Wakali Kwanza, hakuna hata mtu ambaye anapagawa au anapagawishwa na huo ufame au sijui anaushobokea kujulikana au star sijui nini. Watu ndo wanaleta hizo style, hizo picha, umeona? Kama ulichojaribu kusema kwamba Wakali Kwanza baada ya kujulikana sijui nini, baada ya hapo wakaanza kulinga mapozi, sio wana spend sana. Sio kweli. Hizo sio story. Nafikiri ukweli unajulikana sana kwamba baada ya kuona Wakali Kwanza ni watu wakali na ni wakali kinoma, wanaenda kutoboa na wanaenda kupita sehemu ambazo itakuwa sumu, inabidi tuwa slow down. Tuna slow vipi down? Wao wanajua wanatumia njia gani kuwarudisha watu nyuma badala ya kuwatia watu nguvu na kuwapeleka sehemu fulani. Huo ndo ukweli, na hilo swala linatia uchungu sana kwa watu wa Kitanzania. Mara nyingi hii ni tabia kama ya Watanzania wengi, yani wazito sana ku appreciate mambo ya watu au kazi za watu, zaidi wamekaa kuua, wamekaa kupiga madongo tu. Yani fulani akijitahidi kuweza kufanya jambo fulani badala wa msupport, yani inakuwa tena yule fulani anakuwa amepata ushindani, yani kama ameingia vitani sasa, badala ameingia kwenye vita ambavyo vya watu wa msupport, yani ameingia tena kwenye vita vya watu kuzidi kumkandamiza. Kwa hiyo ni kawaida kwa mtu kama msanii anaelewa. Kwa mfano sasa kama mimi Makamua, QJ ni watu ambao tunafahamiana, huwezi kuvurugwa na stori za nje au za pembeni eti kwamba Wakali Kwanza sijui ikawa hivi ndio maana ikawa huo ndo ukweli. Labda kikubwa waliofia wa jamaa watafika level za mbali sana, kwa hiyo wakashindwa hata wadili vipi na sisi. Kama unavyoona my brother, kazi zetu zinajieleza. Hata huyo mtu anayekuja kutusaidia au kusupport, unajua naye lazima ajiulize, labda hawa jamaa mimi nitampa shilingi ngapi, inabidi ni manage nini. Kama tunavyojua pia mameneja ni sound tu, wanajifanya mameneja hawana umeneja wote, watu wakati tu. Ni watu ambao hata wafanyi hiyo kazi ya umeneja inavyostahili au inavyopaswa. Yaani anakuwa yupo tu kwa ajili naye apate chochote kupitia kwako, afanye ile straight, yani anachotakiwa kukifanya kama manager. Wako wengi sana mameneja hao matapeli na hizo management za kimiayusho ambazo yani wa play part yao inavyotakiwa kwa huyo msanii, sana sana utakuta wanamtumia huyo msanii. Kwa hiyo ni changamoto ziko kubwa my brother, huo ndo ukweli.
Lakini manager kibongobongo ni yule mtu ambaye anatoa mkwanja wake na kusababisha mambo ya msanii kwenda.
Manager hata mimi naweza nikamwajiri, Yani manager, kwani kazi za manager si zinajulikana brother yangu?
Wakija mtu kwamba na njoo tukae, mimi nataka nisimame kama manager kwenu.
Safi.
Can do it.
Yani hivyo vitu ndo sisi tunahitaji. Yani unajua sisi kama Wakali Kwanza au mimi kama Joslin, imefika stage yani kuna watu tunawahitaji, afu hao watu ndo tunawakosa. Yani huo ndo ukweli, lakini huwezi kulazimisha. Vitu vitakuja tu my brother, umeelewa? Huo ndo ukweli, kwa sababu wanasemaga kizuri kinajiuza.
Okay.
Unajua sisi ni wasanii, tunafanya sanaa, hatujawahi kukata tamaa hata siku moja. Yani tutafanya tu, kuna sanaa utaifanya tu, hata usipotoka wewe hapa, atatoka hata mtu huko mbali, atakuja ataheshimu sanaa yangu, alafu tutaelewana lugha labda, au mimi ndo tutafika pale tunapopa picture au tunapopawaza au tunachokitaka, tutafika tu siku moja.
Sawa. Fresh. Kutokana na maelezo ambayo umeyatoa, unataka niamini kwamba Wakali Kwanza ilihujumiwa, si ndio?
Yeah, mimi naweza kusema hivyo, michezo tu ambayo inaendelea na uoga wa watu kutaka kwa sababu unajua ili mambo yaende vizuri, kuna wakati mwingine lazima fitna ziwe kubwa. Soko letu dogo tu. Alafu sasa ukisema soko, wanaosumbua soko watu gani kwani? Au walikuwa watu gani bro? Au watu wanaofanya mziki ambao watu wanaufeel walio wengi, yaani sijui nisemeje, yani mziki mzuri
Wewe uliyekuwa ndani unafahamu haya mambo.
nafahamu, ndo nakueleza sasa. Yani huu mziki unafahamika na unajulikana kwamba tushaongea mambo, huwezi kufanya kitu mwenyewe. Umeona Watanzania wenzako wamejiongeza mpaka hapa walipofikia, wamejisupport mpaka hapo. Wewe ambaye nawe unajiweza katika staili nyingine, unashindwaje kuwashika mkono wa watu ukawasogeza sehemu moja kwa njia moja au nyingine? Sio lazima, lakini hiyo iko katika mioyo ya watu na nini, ndo utake ndo uelewe sasa kwamba kuna fitna ipo. Kwa nini? Pengine huyo mtu yupo kabisa wa kutaka kuwapush Wakali Kwanza afike pale, lakini hawa watu pia kuna watu wanawaonaga watu fulani, yani amfuati mtu straight,
Kwamba mimi namtaka Joe.
nione mimi straight.
Sasa hivi mimi siji kwako.
Yeah, umeona nilo tatizo hilo ndo tatizo, umeona.
Nampigia Bigi. Oh, Bigi nampataje Joe?
Sasa unapompigia Bigi yeye anaweza nani? Joslin, miayusho. Ujue nini? Yani hapa kuna fulani.
Ala twende na QJ, achana na hiyo.
Achana Joslin bwana.
Mimi ndo nakupanga, mimi nawajua.
Au achana na Wakali Kwanza.
Achana na wakali.
Mimi ndo nawajua, wewe hujui chochote. Wewe sio unataka kutia hela. Sasa sikiliza, hela weka kwa fulani.
Twende tukamchukue Nurueli huku turudi.
So huyu fulani na fulani.
Fulani.
Pengine labda wewe na huyo mtu mmekwazana sehemu ndogo, au hata mjawahi kukwazana, basi tu hajafurahi pia. Kwa nini nyinyi mwende nyinyi asiende huyo? Kwa hiyo nafikiri hata nao wadau wanaotakaga kuwekeza wao wana style ambayo wajue nao wanaongeaga na watu gani. Ndio maana watu wakati wanakuaga wengi. Kama unataka kudeal na mtu, mfuate mtu straight. Unajua kuna propaganda fulani iko hivi, mimi nitaweza kuongea na fulani na fulani, yaani unakuta mtu mwamba tu, yani anajiweza kinoma, lakini anashindwa sehemu ndogo tu, yani ongea naye au wewe bwana mcheki fulani wakiwa ya umeona vitu kama hivyo inawezekana.
Kama Joslin ambapo hawezi kujieleza.
Kwa hiyo ni watu wanakuwa waoga tu kutaka kuongea na muhusika straight ili kijulikane nini cha kufanyika.
Unajua pia wakati mwingine iko hivi Joe. Wao huenda sio waoga kukuface wewe, lakini kwa sababu wameniona mimi nipo karibu sana na wewe, mara nyingi pengine mimi ukiangalia Insta yangu na post mimi niko na Joe sehemu fulani, mimi sinajua Joe anaenda kupiga show sehemu fulani, mimi sitakuwepo. Najua Joe ukifika pale ukinikuta huwezi kunivimbia, so mimi nitapiga selfie na wewe nitaweka, lakini zile watu wanazitumia kwa manufaa yao, si ndio? Kwa hiyo hata yule mtu anataka kuja akiona mimi matukio mengi nimefanya, kwa hizo zinaua.
Tayari mtazamo uliongea mbaya. Kwa nini umesema sio? Kwa nini umesema huwezi kunivimbia? Kwa nini umekuwa na hiyo mentali?
Eh?
Ndivyo wanavyofanya kumbe wasanii, wanavimbiaga watu.
Ndio nakwambia kwamba ndio wanavyofikiria. Ndio hawa watu wakati sasa mbona.
Sio sisi, watu wengine.
Hawa watu wakati sasa.
Mtu hutaki kuwa na huo mtazamo eti sijui fulani atanivimbia fulani, na watu wakati ndo waongo, ndo wanaoharibu connection zote, kwa sababu hata wakiongea na wale wadau ambaye atakuvimbia yule yule, ukienda atakuletea, si unajua wasanii, anaweza akakuletea mambo yake ya kisanii yule, akaleta hivi, umeona? Yani mtu anapokea information za ajabu, yani za uongo tu ambavyo hazieleweki my brother.
Lakini sometimes na hizo pia labda niseme kwamba Ni zile tofauti ambazo zipo kati ya mtu na mtu, si ndio?
Inawezekana kabisa.
Mimi nimesha kushuhudia msanii fulani, tukataka tukafanya naye show Morogoro. Tukampigia simu sisi moja kwa moja. Oh yes, hivi na hivi na hivi na hivi. Akatuambia kiasi fulani cha pesa. Tukaongea naye tukamwambia sisi tuna hichi, akasema hicho mimi siwezi nikafanya. Brother, tukatoka pale kwamba tumeshindwa kufika ile pesa, itabidi tujichange tuongeze kusudi tumchukue. Wakati tunaenda kuna ofisi moja tunafanya fanya hizo kazi, tukakutana na jamaa, mbona yule mimi mdogo wangu, mimi yule si mmoja tu.
Tunamaliza.
Kweli kwa nyewe mmemwambia shilingi ngapi? Tukamwambia kiasi cha chini kuliko kile ambacho jamaa alituambia, kuliko hata kile ambacho tulimtajia jamaa. Akatuambia hivyo fresh. Kaka, tuenda kufanya show na yule msanii kwa milioni 3. Alipigiwa na mshikaji simu, vipi mdogo wangu fresh? Niko na kazi yangu bana na milioni 3 naomba tukafanye kazi. Ah, bro basi utanilipia nauli, na nikamwambia fresh. So kuna baadhi ya vitu hata wasanii pia wao wenyewe wanaharibu kuvifanya.
Yeah, inawezekana, sikupingi.
Yes, so nadhani hilo swala ambalo unaliongea wewe la management, kuweka bei elekezi kwa kila mmoja kwamba okay, kitaka kufanya show na Wakali Kwanza, maybe sisi tutafanya show kwa milioni 10.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kima cha chini kwa show fulani fulani, au kwa matamasha fulani fulani fulani. Kwa matamasha aina fulani tutaenda.
Yeah.
Lakini pia katika hizo bei kunakuwa na misimamo kwamba hata aje mtu fulani, huu ndo msimamo ambao tunakuwa nao. Kwa hiyo nadhani pia wasanii wangetumia hizo wangekuwa na misimamo yao kwenye management au wao binafsi kwamba mimi show fulani kwa aina fulani ni bei hii hapa. Yaani kunakuwa na bei elekezi kila mmoja kulingana na yeye ambavyo anaona, lakini kuiacha soko lako linakuwa soko huria, nadhani pia linakuwa linaleta utata fulani hivi, na ndio sababu wengine watakuona unavimba kwa sababu tu ulikataa kwenda kufanya show ya aina fulani afu fulani ukamkubalia.
Yeah. Tata.
Umeona? Lakini pia nakuumiza wewe kama msanii.
Yeah, no. Uko sahihi, uko sahihi. Unajua changamoto ndo changamoto zenyewe my brother, na changamoto huwa zinatukuza bro, eh? Ili tukae sawa sawa. Kwa mfano sasa kama hivyo yani ambavyo mimi nakwambia, yani mtu asipate wasiwasi wala nini.
Okay.
Wakali Kwanza hatuna management wala nini. Kama mtu anahitaji Wakali Kwanza anione mimi Joslin, amuone Makamua au QJ, aongee na sisi straight, tunafanya biashara. Joslin hana management yoyote, yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama mtu anataka kufanya kazi na Joslin, amtafute Joslin, namba zangu zinajulikana, aongee na mimi moja kwa moja, tunafanya biashara, tutaelewana.
Sijui niingie mtukati pale.
Ingawa yeah, inawezekana, ingawa na kama ningekuwa na manager au na management pia ni jambo zuri. Kwa sababu gani? Yani hiyo style sasa inakuwa yani mimi kidogo napata kupumua pia. Yani yeye anaweza akanitafutia shows, akanitafutia hivyo, yani akabagain na watu hizo deals yani mimi nikawa tu na deal naye kibiashara, mimi na yeye huku chini chini, yeye huku akinitafutia masoko na vitu vingine.
Sasa days zote zikaingia. Sawa sawa.
Kwa hiyo yote yanawezekana, yote yanawezekana. Labda niseme tu kwa wale ambao wenye chuki na sisi au watu wenye chuki tofauti, haipendezi kukutana na wadau na kuongelea watu tofauti. Unaongelea watu kana kwamba unaishi nao au unafahamiana nao au unajua tabia zao au unafahamu hata movement zao wanazozifanya.
Okay.
Hiyo kitu haipendezi, ya, haipendezi na sio kitu kizuri kama Watanzania, sio kitu kizuri kama Mkali Kwanza.
So poa.
Unakuwaje mkali? Wewe unakuwa sio mkali, kwa sababu wakali wote ni watu ambao wanajitafutia mchongo wao wenyewe husika kwa hali na mali, kwa njia sahihi, sio njia ya kutaka kuvuruga watu, kukandamiza watu, kuharibia watu majina, kufanyaje vitu kama hivyo.
Okay.
Ya, haipendezi. Sisi ni Watanzania, tunatakiwa kupeana support kwa njia moja au nyingine. Sanaa yetu ilikotoka mbali, wasanii wa kibongo tunajuana, tunajua kila kitu. Umeona, haisaidii kumslow down mtu, utamharibia mtu na kizazi chake tu, au mtu na familia yake na ndugu jamaa na marafiki, wakati unaweza kusupport kitu kwa huyo mtu. Kama huwezi kaa benchi kuwa mtazamaji tu au nini, so unajifanya ni mtu ambaye unaweza kufanya kitu, kumbe lengo lako Kutaka kuumiza watu fulani kwa sababu watu wana majina au wana kitu fulani, hiyo sio kitu kizuri.
Jo, umeongea vitu vingi sana hivyo vinatoka kwenyewe chini kabisa ya uvungu wa moyo wa mtu.
Yeah, for sure. Kabisa kabisa bro. Si ndo ukweli? Yeah, lazima tuambiane ukweli.
Jo, una tuzo ngapi bro?
Ah, mimi na tuzo moja tu na nashukuru.
Yeah.
Tuzo yenyewe ilikuwa Kilimanjaro Music Award. Ile nilipataga ilikuwa ni Tebasi, ilipata tuzo ya upcoming best upcoming artist mwaka 2005 na 6.
Okay.
Basi ni relax.
Katulia zako. Wakali Kwanza
Wakali Kwanza nao, kama Wakali Kwanza tuna tuzo pia nafikiri mbili.
2008.
Yeah. Mwenyewe unashuhudia.
Ipi na ipi?
Ala. Ndio vitu kama hivyo.
Ipi na ipi bro?
Kumbukumbu brother, kichwa changu kina ufikio. Siwezi nikakumbuka vitu vyote hivyo. Ndio maana unajua tungekuwa na management au hivi vitu vingekuwa vimewekwa hata kwa akiba tu kwa ajili ya memory, kumbukumbu. Sasa sikumbuka vitu vyote hivyo bro.
Lakini unakumbuka zipo. Ziko mbili za Wakali Kwanza.
Vile ninavyovikumbuka vitakumbukwa, lakini ambacho sikukumbuki sikumbuki tu. Au nitashindwa kukielezea kwa sababu sina ufafanuzi, sina kumbukumbu nayo vizuri, kwa hiyo nisije nikatoa story ya uongo.
Okay. Twende. Sawa. Umekuwa ni msanii ambaye uliishi kwenye tuzo, kwamba wakati unatoa zile ngoma za kitambo hicho kuna hizo tuzo zilikuwa zikitolewa, baadaye zilikata zile tuzo, halafu zimerudi tena, unaelewa?
Yeah.
Nadhani zimerudi pia kwa kasi sana hivi sasa, kwa sababu serikali imeamua kusimama rasmi yenyewe na kuweka nguvu zake kubwa sana chini ya mama yetu Rais Mheshimiwa Dr.
Ndio. Yeah. Yeah.
Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Michezo kwa ujumla, na hivyo wameamua kuwekeza nguvu nyingi pia kwenye swala zima la tuzo. Lakini wewe kama msanii, kwa nafasi yako, kuna malalamiko mengi yalikuwepo katikati kuhusu namna ya mtu kwanza kuwa mshiriki katika hizo tuzo, lakini pia mtu kuchukua tuzo hizo ambazo zinakuwepo. Kwa upande wako unazungumziaje swala hilo?
Swali gumu kidogo kwangu, lakini hizi tuzo zetu my brother. Unajua mimi si complain kwa mtu yoyote wala sijaona tatizo lolote, kwa sababu kama nahisi labda nilikuwa nje ya benchi hivi. Sasa sijashirikishwa, sijafanya nini, sasa niongelee hata hiyo story ya nini? Kwa hiyo mi kwangu hiyo story sina story yoyote ya kuelezea kwenye hiyo.
So kuhusu tuzo bado tuko hapo. Unadhani nini kiboreshwe kwa mtazamo wako?
Ya, kama ambavyo nimekuambia pale mwanzo, unajua tulikotoka tulikuwa miayusho sana. Yaani sasa hivi wizara na mama alichokifanya kuhusiana na mpango mzima wa sanaa, au sio bwana? Yaani kila kitu kimeeleweka. Nafikiri kuna watu sahihi sana ambao wapo sasa hivi kule wanafuatilia hivi vitu kiundani kabisa, kiprofessional kabisa. Nikisema nini kiongezeke, labda kuchapa kazi tu, yani ndo kiongezeke, yani ule uzalendo ule uongezeke tu, ule uzalendo ambao wa kwamba sasa tunakwenda kutoa tuzo, tunaangalia nini, tunaangalia vitu gani, afu kiukweli wakapate hao watu wanaostahili, wakapate hao watu wanaostahili.
Okay.
Isije ikawa ni kwa sababu huyu anaitoa tuzo mshikaji wake fulani, msanii au dada yake alimuolea au shemeji sijui na nani, basi ngoja tumweke shemeji yetu, si unajua shemeji yako bwana, mchomeke chomeke. Ndio masuala ya bongo yalivyo my brother, usijifanye kama kitu ambacho ukifahamu bongo yetu ilivyo. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi labda wawe wazalendo tu na wawe wa kweli tu, yani mtu awe mkweli ndani yake binafsi, kwa sababu hiyo sekta ambayo umewekwa hapo ndugu yangu, umewekwa hapo sio kwa ajili ya kubeba beba watu, umeweka hapo kwa ajili ya kufanya haki mbele za watu.
Zani na deserve. Sawa sawa.
Una dhamana fulani, watu wamekuamini, ukae hapo ufanye vitu kwa fair, fanya vitu kitaalam, fanya vitu kwa fair. Mtu anastahili, anastahili, hastahili mweke kule, hata kama ni mshikaji wako au rafiki yako au mnafahamiana au ndugu yako, haistahili. Kwa mimi naamini mambo wanayofanya ni mazuri sana, na hizo tuzo zitakazokuja, zinazoendelea kuja, zitazidi kuwa vizuri, kwa sababu naamini watu waliowekwa ni watu sahihi na yote haya wanayajua.
Sawa sawa.
Labda sisi tu tutilie mkazo ndo vitu kama hivyo, wawe true sana.
Okay. Safi. Jo, Kwa kumalizia malizia, wadogo zako sasa hivi kwenye game unawaambia nini kama kaka?
Yeah. Wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri, lakini wasiwasi wangu tu juu yao, wasiwasi wangu juu yao, sijui kama wataendelea kuexist hizo siku za mbeleni kulingana na mziki wao ambao wanaufanya au mziki ambao tuko nao sasa hivi. Copy copy zimekuwa too much, my brother. Sisi sio wa Nigeria, sisi sio wa South Africa, sisi wa Tanzania, my brother. Tuna test yetu kimpango wetu. Hiyo kitu nafikiri pia watu hawaendi deep sana kuitafakari, lakini ni tatizo kwa siku za mbele, kwa sababu unaweza ukaenda South Africa ukaimba mapiano lako, akitokea Msouth mwenyewe akiweka mapiano yake, wewe unakuwa nani sasa?
Kaka.
Yani tunakuwa tuna copy miziki Nigeria, lakini mziki ni ule ule, sio mbaya ukasema unaimba mapiano, unaimba afro beats, afro music, we all African. Kwa hiyo sio mbaya kufanya mziki wenye taste ya Afrika, sio mbaya, lakini sisi kama Watanzania, au sio bwana, tumelenga wapi? Wasanii wa Tanzania sasa ndio hichi ninachokisema, wanafanya vizuri, wako fresh, lakini waliangalie hili pia, sijui umeelewa bwana, kulingana na wao pia kazi zao wanazozifanya, sidhani kama zita everlast, zitakuwa ni nyimbo ambazo zitakaaga vichwani mwa watu, kulingana na creativity yao nayo imekuwa too simple.
Sawa sawa.
Yani imekuwa una touch tu, unagusa gusa, imekuwa flavors tunazisikia kwenye beats tu, na kitu ambacho maproducer wanatamba kinoma. Producer anaweza akitengeneza beat akaiachia beat, yani hataki hata wewe msanii uingize nyimbo bado, yani yeye beat yake na ikawa ina hit tu, yani ukasikiza ile beat ikafanya vizuri. Kwa hiyo uone yule msanii, uone sanaa yake, sasa anaenda kufanya nini pale kwenye ule mziki. Lakini sio wote, wapo watu wana sanaa zao za kibabe, utaelewa nini anachokifanya kwenye hiyo beat. Umeona, hicho ndo kikubwa, labda watu waangalie.
Sawa sawa. Fresh sana. Pengine na maswali matatu ya mwisho ambayo ni mafupi mafupi sana, na kiukweli tu ningeomba uyajibu vile ambavyo yanaulizwa.
Yeah.
Swali la kwanza ni nahitaji nifahamu, nijue wasanii wa muda wote kwako, watano tu
Wasanii wa muda wote kwangu,
ambao kwako, yani piga huwa garagaza, ukiamka ukiinuka unasema fulani kwa hapa nyumbani.
yeah, nitakuwa tofauti kidogo, lakini ndivyo ilivyo.
Sawa, hakuna tofauti kwa sababu Nuruel.
Mimi nakwambia kama Nurueli wa kwanza anaweza taka wa ndo yeye. Yani ni wasanii ambao mimi nikiwasikia nasikia vitu tofauti ndani yao, tofauti na wasanii wengine nikiwasikia.
Sawa, wa pili,
QJ, Makamua, Joslin mwenyewe.
wa tatu, wa nne, wa tano.
Da, watano wananitafutia lawama tu. Sababu bwana, mimi sikudanganya. Mimi wewe utafeel vipi bwana, wasanii wa kibongo na wenyewe mimi nishakuelewa, yani hao mimi ndo nawafeel kwa sababu ni ngumu.
No, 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 no. Unajua okay, uko nao wanne hao ambao wewe unajua ni okay.
Nafikiri watano hayupo bwana au sina. Yeah.
Sawa, swali zuri. Na lakini baada ya hapo pia nahitaji kupata nyimbo tano ambazo kwako usipozisikiliza pengine unaweza ukajisikia kwa tofauti kabisa. Yaani ni nyimbo ambazo zipo obvious.
Yeah.
Kuna nyimbo ambazo huwa ni machaguo.
Yaani mwanangu nisieleweke vibaya kabisa.
No, sio kwa ubaya.
Yeah, ndio maana nakwambia wala nisionekane eti najivutia upande wangu au nini. Yaani zitaishia kwangu au kwa Wakali Kwanza. Yaani ndio ukweli.
Wimbo wa kwanza, wimbo wa pili, wimbo wa tatu, wimbo wa nne, wimbo wa tano.
Niite basi, perfume, shikaji moja, natamani, sifai. Sasa nitaenda wapi jamani? Yaani
Tukumbushe kabisa hiyo Sifai ilikuwa inapitaje mzee? Kwenye Sifai mle verse ulipita ipi mzee?
okay, sema mtu wa kunishtukiza sana.
Anasema wewe sifai. Anasema hanitaki. Kwa
We hujui tu jinsi gani moyo wangu naumiza, na hujui tu jinsi gani nawaza. Yeah, kwanza naumia moyoni ulivyokona nipeleka peleka tu zamani, ukuona kama unapotea, tell me, ukuona kama unakosea.
yeah. Leka tuzamani. Kosea.
Yeah, minasikia uchungu, sure I love you ma, haki ya Mungu.
Yeah. So haki ya Mungu
Inafika kipindi na ghadhabu sana, hasira nyingi mpaka nashindwa kusoma.
sana. Yeah.
Yote kwa sababu yako, kwa kuwa ulikuwa tofauti na wenzako, lakini poa tu freshi, walipenda shobokea wenye keshi. Sikiza sasa hivi mimi nina mtoto mzuri, Ana macho mazuri, anafikisha mbali, ana mapozo kweli na tabia nzuri, kwa samani sana Sasa umeona wewe mwenyewe unaona kabisa, yani verse kama hiyo, ngoma kama hiyo.
Sana safari.
Sasa mimi utaambia nyimbo tano taja unazozipenda nitajiachaje?
Sasa yo, umalizie.
Na bado ina history ndani yangu, kwa hiyo inaikuwa iko humo.
No, nilichokuwa nafuata sasa kukuuliza kwamba ile ngoma nyuma yake kwa kuna jambo.
Yeah, si mchezo. Yani jinsi tulivyoitengeneza tengeneza, yani ilikuwa amazing fulani. Na mwisho wa siku tulivyoifanya video ile, ndo mara kwanza kwanza sisi kufanya video, ndo video zetu za kwanza kwanza, umeona. Kuna style fulani ilifanyika, tulienda kufanya video town na vile vimbwa vile, kama hicho kimemo siwezi kusahau tu, alikuwa anapita tu mtu na kile kimbwa pale pembeni, dem fulani tu alikuwa anapita msista hivi na vile vimbwa, sisi tukampiga sound. Yes, unajua tena wewe vimbwa vile vikionekana dili jamani, itaonekana fresh, kioo nini kinaleta mbwembwe zaidi. Kama vipi tumpige sound, watu wakapiga sound, tukachukua vimbwa tukawa tunaishi navyo vile, yeah man. Kwa hiyo zile style tu nikikumbuka na zile siku tulivyokuwa tukifanya ile video, changamoto yake nini, basi usiku tuliifanya usiku, afu video za usiku ilikuwa ngumu ngumu.
Director alikuwa nani?
Adam Juma Visual Lab. Yeah.
Kumpata kwake ilikuwaje Adam? Na kipindi hicho ndo
We acha tu. Ndio maana nakwambia yani noma. Yani changamoto ilikuwa ina mbwembwe zake pale tulipotakiwa kushoot kwanza. We acha. Yani mambo mengi yalitokea. Adamu mwenyewe alinuna, kuna kipindi akasema kama mimi si shoot tena au nini.
kazima kamera akakaa pembeni
Lakini baadaye tukaendelea tukaishoot tena, basi tu yani mambo mawili matatu ambayo yalihappen.
bana. Jo, time imekwenda sana.
Yeah.
Alafu mimi nikawa najiuliza tu swala la mwisho kwamba kwenye dhahabu mle ndani nani alifichwa?
Yeah. Hapa tuwaulize wasikilizaji.
Hiyo kuuliza. Mimi sina piga story na wewe jo.
Mimi nimefichwa au unataka nikujibuje labda?
Ule ubishani uliisha vipi mle ndani?
Hatukubishana, mbona ile nyimbo haina ubishani? Kwani mule unasikia kuna mabishano mule? Sema ile nyimbo ni nyimbo ya vipenzi vya watu bwana. Ile nyimbo ni kali, unajua Mr Blue ni mkali, Joslin ni mkali, Dully Sykes ni mkali. Ile nyimbo ni kali. Yaani unajua, yani kuna nyimbo unaweza ukazisikiliza zimefanywa featuring na watu wengi, ile pia ikosekani nyimbo kali ambayo ina collab nzuri, ikiwemo nyimbo kama ile. Kwa ile nyimbo ikaleta mbwembwe tu. Unajua Blue ana washabiki wake wengi, mimi na washabiki wengi, Dully ana washabiki wengi. Kwa sasa hapo story ambayo imekuja kuamka ni washabiki sasa. Yaani ni ile munkari wa washabiki kwamba mimi mtu wangu ndo kaua kuliko mtu wako, mtu wangu kaua kuliko mtu wako. Lakini mwisho wa siku ni kazi nzuri iliyofanyika, hakuna beef yoyote, hakuna story yoyote sijui ya ugomvi, sijui nani amemzidi nani, nani kamzidi nani. Mimi sijui, mimi nikisikiza naiona ile kazi yote imetimia.
Dhahabu ya Kariakoo.
Yeah, kazi nzuri sana.
Duli baada ya kutoka Kimara pia kuja kuishi Kariakoo.
Nafikiri hapo ukikutana naye mtaongea, mtaulizana mengi.
Ndio sababu nani Blue ndo alitoka Kimara kuja kuishi Kariakoo.
Sijui zaidi, si tunakutana sometime.
Sababu Dully si mmekuwa naye Kariakoo pale.
Yote yanawezekana, kwani mtu ukikutana naye ndo utajua kama anakaa hapo. Unaweza mkawa mnaonana lakini mtu anakaa huko au huko.
Dully umefanya naye kazi ya kwanza ukumbuke.
Yeah, najua wote si watoto wa Kariakoo, yeah man.
Mnafahamu watoto wa Kariakoo.
Sasa kabisa kabisa watoto wa Kariakoo unaonaje?
Ikabidi muimbie ile dhahabu ya pale mtaani. Na yule alikuwa anatoka na nani yule?
Mimi sifahamu. Wewe watafute, ongea nao washikaji. Tafute Dully utaongea naye.
Sasa mimi
Nafikiri alisifia tu mademu wa Kariakoo wote, sio kama alimlenga demu mmoja. Ni idea tu ya kwamba dhahabu mtoto wa Kariakoo basi, yani unajua dhahabu ni kitu gani. Kwa hiyo ya watoto wa Kariakoo nao wana hizo mbwembwe. Kariakoo sio kitu kidogo, si unajua nayo jina kubwa babu. Kuna soko pale, soko la kibabe au jue?
Na kila kitu yani. Safi. Naheshimu sana Kariakoo. Bana, shukrani sana kwa time yako brother.
Shukrani.
Sisi tuseme asante. Dhani hatuna kingine cha zaidi cha kukupatia, lakini mezani kwetu kuna t-shirt mbili hapa, za Bongo Project.
Yeah.
Pia unaweza ukachagua moja kati ya hizi. Hii ni medium, hii ni small. Nadhani kwa mtazamo wako kwa macho iwe na kuhusu.
Yeah. Hii itakuwa inanihusu hii.
Basi hatuna zawadi kubwa zaidi, hiyo ndio tumejaliwa kukupata.
Shukrani.
Kwa hiyo tunaomba upokee kwa mikono miwili pia kutoka kwetu.
Shukrani, nashukuru sana babu kubwa.
Ya, lakini Tunaenda kufunga kipindi na kama tulivyoanza, sisi tungeomba utufungie hicho kipindi, lakini utusindikize na dhahabu ya Kariakoo.
Yeah, ndio, au sio?
Yeah.
Mara kwanza nilikutana naye kitani, minikampa hai kwa kinishika shavuni, ama Joslin aka mpendwa na watu, kwa sababu mina flow style za tatu. Yeah, akashtuka kaniangalia, hakuamini kama perfume liwaimbia. Mshikaji mmoja hivi ndo iliyofuatia, mara katikisa kichwa kifuani kaigamia, ghafla kaza kulia kwa kinishika kwa hisia, wasiwasi ukanijia kumwona demo ananililia, anadai anazimika navyo flow, namgusa paka mwisho, yani namweka full.
Ghafla kaanza kulia, ukaningia.
Hisia zangu kwenye mziki zinachoma, ndo sababu kubwa iliyofanya nipende sana. Mtoto mzuri ukimwona tampa heshima, mi namwita dhahabu ndani ya Kariakoo nzima.